The rapture, the warning of the Lord.
Kabla tuingie katika unyakuzi, onyo la Bwana.
The Lord is warning about the things of this world, the allures of this world, the complacency of this life.
Bwana anaonya kuhusiana na vitu vya ulimwengu huu, vitu vya kuvutia vya ulimwengu huu, anasa za ulimwengu huu.
And what a better generation to talk to.
Na ni kizazi kilicho bora namna gani kuzungumza nacho?
You are the generation that has loved the world.
Ninyi ndio kizazi ambacho mmependa ulimwengu.
Lot's wife had her heart in the world.
Mke wa Lutu alikuwa na moyo wake katika dunia,
And she had the world in her heart.
na alikuwa na dunia katika moyo wake.
And that's why she looked back.
Ndio sababu akaangalia nyuma.
She disobeyed God.
Alikosa kumtii Mungu.
She did not listen to the immediacy and the urgency.
Hakusikiliza kuhusu ule udharura na ughafla.
And that reminds me of the present day church that loved the world.
Na hiyo inanikumbusha kuhusiana na kanisa la sasa hivi ambao wanapenda ulimwengu.
The way they dress is according to the world.
Jinsi ambavyo wanavalia ni kulingana na ulimwengu.
If you look at what they do, even their jobs, they want to fit in the world.
Ukiangalia hata kile ambacho wanafanya hata kazini mwao, wanataka kuingiliana na ulimwengu.
They want the world to love them because they love the world.
Wanataka ulimwengu upate kuwapenda kwa sababu wanapenda ulimwengu.
They dress like the world.
Wanavaa kama ulimwengu.
They eat like the world.
Wanakula kama ulimwengu.
They talk like the world.
Wanaongea kama ulimwengu.
They walk like the world.
Wanatenda kazi kama ulimwengu.
They work like the world.
Wanatenda kazi kama ulimwengu.
Bringing into his presence. That's why he says you must be holy.
Ya kwamba Bwana anakusudia kuwaleta katika uwepo wake, ndio sababu anasema kwamba lazima muwe watakatifu.
And so tonight, as we begin this journey,
Hivyo basi usiku wa leo tunapoanza safari hii,
I want to take you back again to the book of Genesis.
ninataka kuwarudisha tena kwenye kitabu cha Mwanzo.
But I first want to share a vision here.
Lakini kwanza kabisa ninataka kushiriki maono hapa.
A very tremendous vision the Lord showed me about the rapture of the church hit the earth.
Maono ya ajabu kabisa ambayo Bwana alinionyesha kuhusiana na unyakuzi wa kanisa ukigonga dunia.
In that tremendous vision which I've shared globally, in all your countries where I've come, I've shared it.
Katika maono hayo ya ajabu kabisa ambayo nimeshiriki kote kote duniani, katika mataifa yenu yote ambayo nimekuja nimeishiriki.
In that vision of Yahweh,
Katika hayo maono ya Yahweh,
I was standing on the earth here.
nilikuwa nimesimama hapa duniani,
And as I stood on the earth,
nami niliposimama duniani,
the Lord in that vision made me look up into the sky.
Bwana katika hayo maono alinisababisha nitazame juu katika anga.
And so when I looked up into the sky,
Kwa hivyo nilipotazama juu katika anga katika hayo maono, halafu nikashtuka
in that vision, then I was shocked because I saw the sun, what I thought was the sun.
kwa sababu niliona kile ambacho nilifikiria kwamba ni jua.
In Espanol, the sol, the sun.
Niliona kile ambacho nilifikiria kwamba ni jua,
Because it was so bright, I could not look directly into it.
kwa sababu ilikuwa inaangaza kabisa, singeweza kuiangalia moja kwa moja.
And as I looked at the sun,
Na wakati nilipotazama hilo jua
upright, straight, direct, like your midday sun, midday, 12 o'clock afternoon,
huko juu kabisa, moja kwa moja kama jua la wakati wa saa 6 mchana hivi, moja kwa moja juu ya kichwa chako.
directly above your head. In that vision, I'm looking at the sun.
Katika hayo maono ninaangalia jua,
And as I looked at the sun, what shocked me though,
na nilipoangalia hilo jua, kilichonishangaza kabisa
is that the rays were coming from what I thought was the sun.
ni ya kwamba miale ilikuwa inatoka kwa kile ambacho nilifikiria kwamba ilikuwa jua.
But what shocked me is that the rays were very patterned, in a nice pattern, a nice design of a pattern,
Lakini kile kilichonishangaza ni ya kwamba hiyo miale ilikuwa katika muundo mzuri kabisa,
such that from the center, they went to the horizon of the earth, horizon of the earth, horizon of the earth, such that it formed like a beautiful dome above the earth.
kiasi kwamba kutoka katika katikati ile miale ilienda hadi katika miisho ya dunia, hadi miisho ya dunia, hadi miisho ya dunia,
All around the earth, all the horizons around the earth. So it was a beautiful design of the sun, what I thought was the sun, with the rays forming a dome over the earth. Beautiful.
kote kote kuzunguka katika dunia yote nzima, ilienda katika miisho ya dunia, miisho ya dunia. Hivyo basi ilikuwa muundo wa kupendeza kabisa ya ile miale ya jua.
And so that shocked me.
Hivyo basi hiyo ilinishangaza.
And then after that, the Lord spoke.
Halafu baada ya hiyo Bwana akanena
And he said, look, the Messiah is coming.
akasema, tazama Masia yuaja,
And yet the church is not ready.
ilhali kanisa haliko tayari.
And so when I looked left
Hivyo nilipotazama kushoto ndani ya hayo maono,
within the vision, it was as though one can stand at the shore of an ocean, of a sea.
ilikuwa kana kwamba mtu aweza kusimama katika ufuo wa bahari,
And then there is the sea.
halafu kunayo bahari,
And on the other side, and it's around evening time,
halafu ule upande mwingine, na niyapata wakati wa jioni,
and it's going to rain a big storm on the other side.
na inaenda kunyesha mvua kubwa kabisa, dhoruba kubwa kabisa ule upande mwingine,
It's like that the whole place is becoming a little bit green and darkish like this.
kiasi kwamba pale mahali pote panafanyika ya kijani kibichi katika ule upande mwingine wa bahari,
On the other side of the ocean. And it's about to rain. And then I saw what looked like lightning. Pia, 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 like that on the other side.
na iko karibu kunyesha, na nikaona kile ambacho kilionekana kama umeme wa radi namna hiyo ule upande mwingine, pia pia namna hiyo,
Pia, pia, like that. The way when it's going to rain on the other side and you see lightning, pia, like that on the sky.
kama vile wakati ambapo inaenda kunyesha, halafu ule upande mwingine unaona umeme wa radi ukipiga namna hiyo katika anga.
That is what I saw in that vision after the voice said, look, the Messiah is coming and the church is not ready.
Hicho ndicho niliona katika maono hayo, wakati ambapo Bwana alisema kwa sauti ya kwamba tazama Masia yuaja na kanisa haliko tayari.
And then now, what is amazing is this.
Halafu sasa kinachoshangaza ni hiki:
At that time, when I just saw the lightning, pure like lightning,
mara hiyo nilipoona ile umeme wa radi namna hiyo ikipiga kama umeme wa radi,
then I found myself down on the dust, on the soil.
halafu nikajipata niko chini kwenye udongo,
And on the soil, I was rolling like this
na katika udongo nilikuwa ninabingiria namna hii katika hiyo maono,
in that vision. And I was groaning and weeping uncontrollably.
na nilikuwa ninalia kwa uchungu kabisa na kuomboleza kabisa bila kuzuiliwa.
I will demonstrate. I'm going to demonstrate how I was crying and weeping in that vision.
Ninaenda kuwaonyesha jinsi ambavyo nilikuwa ninalia na kuomboleza kwa uchungu kabisa katika hayo maono.
I was groaning and and rolling in the dust.
Nilikuwa ninalia hivyo kwa uchungu kabisa na kubingiria katika udongo, katika mchanga.
And then I was crushing my teeth. I was crushing my teeth, crushing the teeth as I was rolling, gnashing the teeth. In the Bible it says the gnashing of the teeth.
Halafu nilikuwa ninasiaga kabisa meno yangu wakati ambapo nilikuwa ninabingiria namna hiyo. Biblia inaita
Rolling and gnashing, grinding my teeth. Rolling and crushing, gnashing my teeth, crushing the teeth.
nilikuwa ninabingiria kabisa na kubingiria na kubingiria na kusiaga meno yangu, kusiaga meno yangu.
The Bible calls it the gnashing of the teeth.
Biblia inaita ya kwamba kusiaga meno.
And I was rolling and crying. Why?
Na nilikuwa ninabingiria na kulia. Kwa nini?
Because the rapture happened.
Kwa sababu unyakuzi ulitendeka,
And the Lord made me feel what the Christians, the church that does not enter will feel.
naye Bwana akanisababisha nihisi kile ambacho Wakristo, kanisa ambalo halitaingia, watapata kuhisi.
Rolling like that.
Kubingiria namna hiyo
And crying and gnashing teeth.
na kulia na kusaga meno.
Then I woke up.
Halafu nikaamuka.
I was very shocked when I woke up.
Nilishtuka sana nilipoamka,
In fact, to the extent that the first thing I did, I went to the bathroom to the mirror
kiasi kwamba kitu cha kwanza ambacho nilifanya, nilienda kwenye bafu, kwenye kioo
and checked my teeth because I thought I'd crushed my teeth.
na kuangalia meno yangu, kwa sababu nilifikiria kwamba nilikuwa nimesiaga meno yangu.
And then after that is when I understood that the Lord had spoken in a very mighty way to all the nations of the earth.
Halafu baada ya hiyo ndipo nikaelewa ya kwamba Bwana alikuwa amezungumza katika njia kubwa kabisa kwa mataifa yote ya ulimwengu.
The Lord warning about those that will not be found ready.
Bwana akionya kuhusiana na wale ambao hawatapatikana wakiwa tayari.
Remember the key message in the message of the rapture.
Kumbukeni ya kwamba ujumbe nyeti katika ujumbe wa unyakuzi,
Remember that the central theme in the message of the coming of the Messiah
kumbukeni ya kwamba mada kuu katika ujumbe wa kuja kwa Masia ni utayari.
is preparedness. Is that you may prepare and not be found unready, unprepared.
Ni ya kwamba mpate kujiandaa ili kwamba msije Mkapatikana mkiwa hamko tayari.
Remember, the center theme of the message of the coming of the Messiah is to cause you to prepare.
Kumbukeni ya kwamba ile mada kuu kuhusiana na ujumbe wa kuja kwa Masia ni kuwasababisha ninyi mpate kujiandaa.
You can remember the reason the Messiah went to the cross is that he may prepare and that day not find you unaware, unready.
Kumbukeni ya kwamba sababu kuu ambayo Masia alienda msalabani ili kwamba mpate kujiandaa, ya kwamba siku hiyo isije ikawapata kama hamko tayari.
So look at that tremendous vision that we're using tonight to anchor this message.
Hivyo basi angalieni hayo maono ya ajabu kabisa ambayo tunatumia usiku wa leo kutia nanga huu ujumbe.
The Lord first raising a red flag. Be careful, don't remain on the earth. Be careful, don't miss the rapture. Raising a red flag.
Bwana kwanza kabisa akiinua bendera nyekundu, tahadhari na kusema kwamba iweni waangalifu kabisa msikose unyakuzi wa kanisa.
And that is the part I want to handle first tonight in our first session.
Na hiyo ndio awamu ambayo nataka kuangazia usiku wa leo kwanza kabisa katika awamu yetu ya kwanza.
The dangers of failing to prepare
Hatari za kukosa kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masia.
for the coming of the Messiah. And remember, in the rapture,
Na kumbukeni kwamba katika unyakuzi
the Lord Jesus is coming to the church, coming in the church, coming to take the church, coming to the church.
Bwana Yesu analijia kanisa, anakuja kuchukua kanisa.
He's not coming to the world. The world will not see him.
Hakuji kwa ulimwengu, ulimwengu hautamuona.
So it's a secret coming for the elect of God. Only you that are born again will be snatched away, will be aware. Those who have spiritual ears that are circumcised, only you will hear the trumpet, the voice of God.
Hivyo basi ni kuja kwa kisiri kwa wateule wa Mungu tu peke yake, wale ambao wameokoka na watakatifu, wale ambao wana masikio ambayo yamepashwa tohara ya kiroho. Ninyi tu ndio ambao mtapata kusikia kuja kwa Bwana.
I have heard the trumpet of God. I know how it will sound on that day.
Nimesikia tarumbeta ya Mungu, ninajua jinsi ambavyo italia katika hiyo siku.
You tuned in in Moscow and St. Petersburg.
Ninyi ambao mnasikiliza kule Moscow na St. Petersburg,
Also in the other nations, Almaty,
pia katika yale mataifa mengine, Almaty, kote kote hadi Belarus, Moldova, kote kote hadi Georgia,
throughout Belarus, Moldova, all the way up to Georgia, up to Ukraine, Minsk, everywhere.
hadi Ukraine, Minsk, kila mahali.
This is how that trumpet will sound on that day. God has made me hear that trumpet. Remember, I have seen the day already before it happens.
Hivi ndivyo hiyo tarumbeta itakavyolia katika hiyo siku. Kumbukeni ya kwamba tayari nimekwisha iona hiyo siku hata kabla itendeke.
When that day comes, this is how the trumpet sounds.
Siku hiyo itakapokuja, hivi ndivyo tarumbeta itakavyolia
Pa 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 pa. Pa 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 pa. In the sky.
katika anga.
That is how it will sound.
Hivyo ndivyo itakavyolia.
And the voice of the archangel will shout and say
Nayo sauti ya malaika mkuu itapaza sauti na kusema
the exact words, the following exact words.
maneno yafuatayo hasa kabisa, ya kwamba tazama,
That look, the Lord is about to appear in the sky.
Bwana yu karibu kuja angani.
That is the forerunner voice in the sky right before he appears.
Hiyo ndiyo sauti ya utangulizi katika anga kabla aje.
And so tonight I want to look at the perils, the dangers of not listening to this announcement on the coming of the Messiah and failing to prepare.
Hivyo basi usiku wa leo ninataka kuangazia hatari ya kutosikiliza hili tangazo la kuja kwa Masia na kukosa kujiandaa.
Genesis chapter 19,
Kitabu cha Mwanzo sura ya 19
verses 15 and 17. Let's begin from there.
mstari wa 15 hadi 19, tuanzie hapo.
He says, with the coming of dawn,
Anasema, kunako mapambazuko
the angels urged Lot,
malaika wakamhimiza Loti, wakamwambia, fanya haraka,
saying, hurry, take your wife
mchukue mke wako
and your two daughters who are here,
na binti zako wawili walioko hapa,
or you will be swept away with the city as the city is punished.
la sivyo utaangamizwa katika mji wakati mji utakapoadhibiwa.
When he hesitated,
Alipo sita sita,
remember the angels of God, God disguised them. He brought them like human beings, like mankind, like man.
kumbukeni ya kwamba malaika wa Bwana,
So they were not aware they're dealing with angels.
kumbukeni ya kwamba malaika wa Bwana Mungu aliwabadilisha, hivyo basi akawaleta kama wanadamu. Hivyo basi hawakujua ya kwamba wanashughulika na malaika.
And so verse 16, it says, when he hesitated,
Kwa hivyo mstari wa 16 anasema ya kwamba alipo sita sita,
and later We are going to look at a very important aspect of that hesitation.
Baadaye tunaenda kuangazia kipengele cha muhimu kabisa cha hiyo kusita sita.
When you hesitate,
Unapo sita sita, unapozubaa,
unapozuba, when you decide to hesitate at this hour, the dangers involved.
unapoamua kuzubaa kwa wakati huu, hatari zilizopo.
When he hesitated,
Wakati aliposita sita,
the man grasped his hand
wale watu wakamshika mkono wake
and the hand of his wife
na mikono ya mke wake
and of his two daughters and led them safely out of the city.
na binti zake wawili na kuwaongoza salama nje ya mji,
For the Lord was merciful to them.
kwa kuwa Bwana alikuwa na huruma kwao.
As soon as they had brought them out,
Mara walipokwisha kuwatoa nje, mmoja wao akawaambia,
one of them said, "Flee for your life.
mkimbie kwa ajili ya usalama wenu,
Do not look back
msitazame nyuma
and don't stop anywhere in the plains.
wala msisimame popote katika tambarare.
Flee up there to the mountains,
Kimbilieni huko juu milimani,
or you will be swept away with fire by the judgment."
ama sivyo mtaangamizwa na moto ya hukumu.
That is one episode now that I want you to hold on to.
Hilo ni tukio moja sasa ambalo nataka mshike, kwa sababu mnaona wakati unapofika,
Because you see, when the moment comes, God and his elect,
Mungu na wateule wake,
God and those he has elected, he has chosen and loved,
Mungu na wale ambao amewateua, amewachagua na kuwapenda,
those he has destined to eternity,
wale ambao amewaamulia umilele,
and then he pulls them out.
halafu anawavuta nje.
When they were hesitant, hesitation, hesitancy.
Wakati ambapo walikuwa wanasita sita na kuzubaa.
You hear today vaccine hesitancy.
Unasikia leo hii kule kusita sita, kuzubaa kwa chanjo,
When people don't want to take the corona vaccine,
wakati ambapo watu hawataki kuchukua chanjo la corona, bado wanazubaa
they are still dally-dealing around. And the dangers entailed.
na zile hatari zilizopo.
But here is talk about hesitancy when God has given a command.
Lakini hapa anazungumza kuhusu kuzubaa, kusita sita, wakati Mungu amepeana amri.
Hold on to that. That is where I'm reaching this with you.
Shikilia tu hapo, kuna mahali ambapo ninawapeleka na hili
Regarding the church that has not prepared.
kuhusiana na kanisa ambalo halijajiandaa
And the dangers of failing to listen to the voice announcing, prepare ye the way, the Messiah is coming.
na hatari za kukosa kusikia sauti ambayo inatangaza ya kwamba andaeni njia, Masia yuaja.
Again, the same book of Genesis 19,
Tena kitabu hicho cha Mwanzo sura 19
verses 25 and 26, read together.
mstari wa 25 hadi 26, tusome pamoja.
He says, thus you overthrew those cities and the entire plain,
Anasema hivyo akaiteketeza miji zile zote na eneo lote la tambarare,
destroying all those living in the cities,
akawaharibu pamoja na wote waliokuwa wanaishi katika hiyo miji,
and also the vegetation in the land.
hata pia mimea yote katika nchi.
That is now talking about when the wrath of God, heaven has opened and poured wrath.
Hiyo sasa anazungumza wakati ambapo sasa mbingu imefunguka na akamwaga ghadhabu,
Like what is about to happen in the tribulation.
kama kila ambacho kiko karibu kutendeka katika majira ya dhiki.
And he says he destroyed the cities
Na anasema ya kwamba aliziangamiza miji na wote wanaoishi katika miji
and all those living in the cities, and also the vegetation of the land.
na pia mimea yote ya nchi.
Verse 26 he says,
Mstari wa 26 anasema,
but Lot's wife looked back.
lakini mke wa Loti akatazama nyuma.
But Lot's wife looked back.
Lakini mke wa Loti akatazama nyuma, aliangalia nyuma,
She looked back. And she became a pillar of salt,
hivyo akawa nguzo ya chumvi, aliangamizwa na hukumu.
swept away by the judgment. That is what I want us to look at tonight.
Hicho ndicho nataka tuangazie usiku wa leo.
How do you prepare for the rapture of the church, which I'm here to unveil to you?
Je, ni vipi ambavyo mnajiandaa kwa ajili ya unyakuzi wa kanisa? Ambayo
I'm first raising the red flag.
kwanza kabisa ninainua tu ya bendera nyekundu, kukosa kutubu, kukosa kuwa mtakatifu, kukosa kuwa mwenye haki.
The failure to repent. The failure to be holy. The failure to be righteous. I'm simply handling the finishing job. I'm tying up the loose ends that we may take off on the rapture.
Kimsingi tu ninamalizia malizia zile sehemu za mwisho mwisho ili kwamba tukapata kuanza katika unyakuzi.
Verse 26.
Mstari wa 26,
But Lot's wife looked back
lakini mke wa Loti akatazama nyuma,
and she became a pillar of salt
naye akawa nguzo ya chumvi hadi leo hii.
until today. That is what I want to look at.
Hicho ndicho nataka Tuangazie.
And she became a salt until today.
Na akafanyika chumvi hadi leo hii.
And people from all over the world always go to look at her.
Na watu kutoka kote kote ulimwenguni huwa wanaenda kumwangalia.
Now turn with me the book of Luke.
Sasa tazama, geukeni pamoja nami kwenye kitabu cha Luka.
Luke chapter 17.
Luka sura ya 17.
Turn with me, blessed people, into the oracles of God, the documented oracles of God
Geukeni pamoja nami watu wabarikiwa katika wasia wa Mungu, katika neno la Mungu lililoandikwa,
that God left us as the manual and the magnetic north to guide us into the kingdom of God.
ambayo Mungu alituachia kama neno na kama dira ya kuelekea kaskazini ya kutuelekeza katika ufalme wa Mungu.
Luke chapter 17, blessed people.
Kitabu cha Luka sura ya 17, watu wabarikiwa.
Once you are there, turn with me 31, 32.
Mara tu mkifika pale, geukeni pamoja nami katika mstari wa 31 na 32.
I want now to look at what Jesus himself said about that act by Mrs. Lot.
Nataka kuangazia kile ambacho Yesu mwenyewe anasema kuhusiana na hilo tendo la mke wa Lutu.
And he says in verse 30,
Na anasema kwenye mstari wa 30,
it will be just like this on the day the Son of Man is revealed. The Son of Man returns.
hivi ndivyo itakavyokuwa siku ile mwana wa Adamu atakapofunuliwa, siku ambayo mwana wa Adamu atakaporudi.
Verse 31.
Mstari wa 31.
So Jesus is now talking about his return, when he's going to come back.
Sasa Yesu anazungumza kuhusu kurudi kwake, wakati ambapo atakuja tena.
Luke 17, now we are on 31, 32.
Kitabu cha Luka 17, sasa tuko kwenye mstari wa 31, 32.
On that day, no one who is on the housetop and with possessions inside should go down to get them.
Katika siku hiyo mtu yeyote aliyeko kwenye dari ya nyumba, vitu vyake vikiwa ndani ya hiyo nyumba, asishuke kuvichukua.
Did you hear me well?
Je, mmenisikia vizuri?
And I'm saying this to a generation that loves possessions, worldly possession, worldly things.
Nami ninasema hii kwa kizazi ambacho wanapenda kabisa milki, kumiliki vitu vya kidunia.
Mrs. Lot looked back and she was swept away by judgment.
Mke wa Lutu aliangalia nyuma naye akaangamizwa na hukumu.
And here is the message for the church. Jesus himself now is making reference here.
Na hapa kuna ujumbe kwa kanisa ambao Yesu mwenyewe anaongelelea hapa.
On that day, no one who is on the rooftop, on the housetop,
Katika siku hiyo mtu yeyote aliyeko kwenye paa la nyumba,
with possessions inside,
vitu vyake vikiwa ndani ya hii nyumba,
should go down to get them.
asishuke kuvichukua.
Likewise, no one in the field should go back for anything that's left in the house.
Vivyo hivyo mtu aliyeko shambani asirudi nyumbani kuchukua chochote.
In other words, there is an urgency, an immediacy, an imminency.
Kwa maneno mengine, kuna udharura, kuna ugafla, kuna ugafla ya kwamba kimbia kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba afadhali ujiende hapa, itakuwa mbaya kabisa hapa,
There's a flee for your life. It's going to be bad here. It will be bad here. It will be very bad. The wrath of God will be poured.
itakuwa mbaya kabisa, ghadhabu ya Mungu itamwagwa.
And he's saying that anybody on the rooftop,
Na anasema kwamba mtu yeyote aliye juu ya nyumba, siku hiyo itakapofika,
when that day arrives, and you have possessions, goods,
na unazo mali, una bidhaa na pesa kwa nyumba,
and money in the house, don't attempt to enter there to remove your things and money. Don't say, honey, I have to take only the money, only the money, please, only the gold, only the money. Allow me just take the money alone.
Usijaribu kusema ya kwamba ati unaenda huko kuchukua pesa, kusema ya kwamba tafadhali mpenzi, kipenzi, niruhusu tu nichukue tu pesa peke yake, niruhusu tu.
Kipenzi. That's a lot of money, honey. I can't let it go.
Hiyo ni pesa nyingi kabisa kabisa mpenzi, usiniruhusu tu niache hivyo.
He's saying, you cannot, don't say that. Don't try.
Anasema ya kwamba usijaribu kusema hivyo.
And he's saying that if you are in the field,
Na anasema ya kwamba ukiwa shambani
don't try to run back to the house to get your passport and some money or whatever.
usijaribu kukimbia kwenda tena katika nyumba ili kwamba kuchukua pasipoti yako na pesa ama chochote kile.
And the same thing happens today.
Na jambo sawia kinatendeka leo hii.
Today, when you hear that fire has consumed a building,
Leo hii ukisikia ya kwamba moto umepata kuwaka katika jumba,
the thing that kills people most today in the fire
mambo ambayo huua watu kwa wingi kabisa siku hizi katika moto
is people trying to rush in to take their money always. That is what has killed a lot of people in this age.
ni watu wakijaribu kukimbia,
Trying to enter and take the before the fire guts everything.
Ni watu kujaribu kuingia pale ndani ya nyumba na kujaribu kuchukua pesa, kujaribu kuchukua vitu vya dhamana.
Trying to take treasures. When fire comes into a building,
Wakati moto unapokuja katika jengo, katika haya majira,
in this age, what has killed people is always trying to rush there to take the treasure, the money they had kept. They normally get burnt in there.
kile ambacho kimeua watu wengi kabisa siku hizi ni wakati ambapo wanajaribu kurudi pale na kuchukua pesa.
Jesus is saying, don't do it. Don't try.
Yesu anasema ya kwamba usifanye hivyo, usijaribu kwa siku hiyo.
On that day. And then he says, verse 20, verse 32,
Halafu anasema kwenye mstari wa 32,
remember Lot's wife, period, done. Remember Lot's wife.
mkumbukeni mke wa Loti.
Remember what Lot's wife did.
Kumbukeni kile ambacho mke wa Loti alifanya.
This is amazing.
Hii yashangaza.
The Lord is talking very deep here to this generation that loves things and materials.
Bwana anazungumza kwa vilindi kabisa kwa kizazi hiki ambacho wanapenda bidhaa na fedha na mali.
You saw very clearly
Mliona kwa wazi kabisa
that in that vision of the rapture that God of heaven gave me to bring to you,
ya kwamba katika hayo maono ya unyakuzi ambayo Mungu wa mbinguni alinipatia nipate kuwaletea
for the church in Moscow,
kwa ajili ya kanisa la Moscow, kanisa kule St.
the church in St. Petersburg,
Petersburg,
the church all over the earth in Helsinki,
kanisa kote kote duniani Helsinki, Bwana anasema
the Lord is saying that the possessions of this earth,
ya kwamba mali za ulimwengu huu,
the things of this world, will finish this generation into hell,
vitu za ulimwengu huu zitamaliza kizazi hiki hadi jehanamu,
will cause them to miss the kingdom of God.
itawasababisha wapate kukosa ufalme wa Mungu.
And Jesus himself, when it comes to the day of his return,
Naye Yesu mwenyewe inapokuja kwa siku ya kurudi kwake,
there are many figures in the Bible he could have used.
kuna mifano mingi katika Biblia ambayo angetumia.
There are many people in the Bible he could have used
Kuna watu wengi katika Biblia ambayo angetumia
as an example to warn the church.
kama mfano ya kuonya kanisa.
But Jesus uses somebody whose soul was lost eternally.
Lakini Yesu anamtumia mtu ambaye nafsi yake ilipotezwa milele.
You saw in that vision
Mliona katika hayo maono
that the Lord made me feel what the Christians, the church that does not prepare, the church that is hesitant, how she will feel.
ya kwamba Bwana alinisababisha nipate, ya kwamba Bwana alinisababisha nikapate kuhisi kile ambacho Wakristo, kanisa, wale ambao hawatajiandaa, wale ambao watakuwa wamezubaazubaa watapata kuhisi.
The church, the Christian. When I gave the prophecy of the coronavirus,
Nilipopeana unabii wa virusi vya korona
way back December 1, 2015,
tarehe 1 Desemba mwaka 2015,
and when the cloud of God came, 22nd December 2019,
na wakati wingu la Mungu alipokuja tarehe 22 Desemba mwaka 2019,
and then he spoke with me by voice that the virus and locust are coming to the whole country, meaning whole earth.
naye akazungumza nami kwa sauti akasema ya kwamba nzige na hivyo virusi vinakuja kwa nchi yote, kumaanisha kwamba dunia yote nzima.
You saw very clearly.
Mliona kwa wazi kabisa ya kwamba ilikuwa ya kutostahimilika.
It was unbearable. You saw very clearly that the judgment of God is inescapable.
Mliona kwa wazi kabisa ya kwamba hukumu ya Mungu haiwezi kuepukika.
And here you see the Lord Yahweh
Na hapa mnamwona Bwana Yahweh
using an example of somebody that lost their soul eternally in hell
akitumia mfano wa mtu ambaye alipoteza nafsi yake milele jehanamu,
to warn a generation that is complacent. Hallelujah.
ili kwamba kuonya kizazi ambacho kina mazoea
And warn them about complacency.
na kuonya kuhusiana na mazoea.
And the Lord says, remember Lot's wife.
Naye Bwana anasema ya kwamba mkumbukeni mke wa Lutu.
God raising a caution,
Mungu akiinua tahadhari, akiinua onyo kwa hiki kizazi
raising a warning to this generation regarding the coming of the Messiah.
kuhusiana na kuja kwa Masia.
And God saying that when it comes to the coming of the Messiah, he does not say, remember who.
Naye Mungu akisema
He says, remember what happened to Lot's wife.
ya kwamba inapofikia kwa kuja kwa Masia, hasemi ya kwamba kumbukeni mtu fulani, anasema ya kwamba kumbukeni mke wa Lutu.
And the Lord knows very well
Naye Bwana anajua vyema kabisa
that the story of Lot's wife, the narrative of that woman,
ya kwamba hadithi ya mke wa Lutu, hadithi ya huyo mwanamke ni nguzo kubwa, kwa sababu huyo mwanamke
is a monument. Because that woman, even though she lived in Sodom,
Hata ingawaje aliishi katika Sodoma na Gomora, huyo mwanamke
and Gomorrah, that woman had the privilege of having a righteous husband.
alikuwa na ile tunku ya kuwa na mume mwenye haki.
She had the privilege and advantage of a holy husband.
Alikuwa na ile tunku na ile uzuri wa kuwa na mume mwenye haki.
She had an advantage of having a holy husband.
Alikuwa na yale manufaa ya kuwa na mume mtakatifu.
She had the privilege of having a husband who is God-fearing.
Alikuwa na tunku ya kuwa na mume ambaye anamcha Mungu.
But you remember when the two men came, the angels clothed like men, when they reached the gate of Sodom.
Lakini kumbukeni, wakati wale malaika wawili ambao walikuwa wamevikwa kama wanadamu walipofika katika lango la Sodoma,
Remember, they found Lot at the gate.
kumbukeni ya kwamba walimpata Loti katika lango.
That is when Lot listened to them and Lot said, realized, no, these are holy servants of God.
Hapo ndipo Loti aliwasikiliza na kugundua ya kwamba hapana, hawa ni watumishi watakatifu wa Mungu.
And Lot told them, no, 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 this place is a bad place, come to my house.
Na Loti akawaambia kwamba hapana, hapana, hapa mahali ni mahali pabaya kabisa, tafadhali njooni katika nyumba yangu.
He secured them. So Lot was at the gate.
Hivyo basi Loti alikuwa katika lango,
The gate of Sodom, gate of the city.
katika lango la Sodoma, katika lango la mji.
Only rich people were at the gate of the city.
Ni watu matajiri tu peke yake ndio walikuwa katika lango la mji.
The wealthy people of the city alone had positions at the gate of the city, seated there, waiting for merchants.
Watu matajiri peke yake wa mji ndio ambao walikuwa na nafasi katika lango la mji wakiwangojea wafanyabiashara.
It was a lofty place.
Ilikuwa mahali pa juu kabisa pa mashuhuri.
Only the wealthy and the prophets of Yahweh sat at the gate.
Ni watu matajiri tu na manabii wa Yahweh ambao waliketi katika lango.
So you can tell that Lot was wealthy.
Hivyo basi mwaweza kutambua ya kwamba Loti alikuwa mtu tajiri.
So you are beginning to understand what disturbed this woman.
Hivyo basi mnaanza kuelewa kile kilichosumbua huyu mwanamke,
And you are beginning to understand the warning to the present generation of church.
na mnaanza kuelewa onyo kwa kizazi cha sasa hivi la kanisa.
Material possession,
Rasilimali, kumiliki rasilimali, utajiri wa kifedha, kufanikiwa kifedha.
financial wealth, financial success. I am coming to you.
Ninakuja kwenu.
And he's saying that you can read into this. Remember Lot's wife. When Jesus raised this warning, there is so much you can read from this.
Na anasema ya kwamba wakati ambapo Yesu aliinua hili onyo ya kwamba kumbukeni mke wa Lutu, kunayo mengi kabisa ambayo mnaweza kujifunza toka kwa hii, kwa sababu mnaweza kuona kwa wazi kabisa
Because you can see very clearly that these angels of Yahweh from heaven were taken into Lot's house.
ya kwamba hawa malaika wa Yahweh toka mbinguni walipelekwa katika nyumba ya Loti.
So this Mrs. Lot had so many advantages.
Hivyo basi huyu mke wa Loti alikuwa na manufaa mengi.
She had so many privileges that other people did not have.
Alikuwa na tunku nyingi kabisa ambazo watu wengine hawakuwa nazo.
It sounds to me more like a church I know.
Inanionekania zaidi kama kanisa ambalo ninajua.
He's saying that this woman even tended, she served the angels of God, the messengers from heaven.
Anasema ya kwamba huyu mwanamke hata aliwahudumia wajumbe wa Mungu, malaika toka mbinguni.
She must have served them food and drink.
Ni lazima aliwapatia chakula na kinywaji.
This woman must have sat and fellowshiped with them.
Ni lazima huyu mwanamke aliketi na akashiriki na wao.
This woman, if I read for you right, you saw even the angels held her hands and said, get out of here.
Huyu mwanamke
Even touched her own hand, and pulled her out of the gate.
kama niliwasomea vyema kabisa, mliona ya kwamba hata malaika wa Bwana walimshika mkono wakamtoa nje ya lango.
She had so many advantages.
Alikuwa na manufaa mengi kabisa.
This woman was related to Abraham, the righteous man, the father of faith, related through Lot.
Huyu mwanamke alikuwa na ukoo wa Abrahamu, mtu mwenye haki kabisa, mtu mwenye imani kuu alikuwa.
But you can see what happened to this woman.
Lakini mnaweza kuona kile kilichomtendekea huyu mwanamke
And the lesson that Jesus wanted you to learn when he said, remember Lot's wife.
na lile funzo ambalo Yesu alitaka mjifundishe wakati aliposema ya kwamba mkumbukeni mke wa Loti.
Remember that when they are pulled out,
Kumbukeni ya kwamba wakati ambapo walimtoa nje,
this woman had the warning of God from the angels of God themselves, those who have come from heaven.
huyu mwanamke Alisikia onyo la Mungu kutoka kwa malaika.
Those who have come from heaven, they have been sent by Yahweh, they have met Yahweh, Yahweh has given them the word, they heard the voice of Yahweh and came to warn them. They heard from them. She heard the warning. It sounds me so much.
Huyu mwanamke alisikia onyo la Mungu Baba kutoka kwa malaika wa Mungu wenyewe, malaika wa Mungu ambao wamekutana na Mungu, ambao Mungu Baba amezungumza pamoja nao na akawapatia onyo, halafu akakuja akasikiliza kutoka kwao.
She served them.
Aliwahudumia
And she heard their warning that they are going to destroy this place.
na akasikia onyo lao ya kwamba wanaenda kuharibu hapa mahali.
This woman heard the command of God telling them, run away, flee from here.
Huyu mwanamke alisikia amri la Mungu Baba akiwaambia ya kwamba torokeni toka hapa, naenda kuangamiza mahali hapa.
This woman received the instruction of God through the angels of God, clothed like human.
Huyu mwanamke alipokea maagizo ya Mungu Baba kupitia kwa malaika wa Mungu ambao walikuwa wamevikwa kama wanadamu.
But as they left,
Lakini walipoondoka,
this woman turned. She disobeyed the instruction and command of Yahweh.
huyu mwanamke aligeuka, alikosa kutii maagizo na amri la Yahweh.
And she looked back.
Akaangalia nyuma.
This woman did not trust God.
Huyu mwanamke hakumwamini Mungu.
God said, don't look back, you will be swept.
Mungu alisema ya kwamba usiangalie nyuma, utaangamia.
This woman's heart was not in God.
Moyo wa mwanamke huyu haukuwa ndani ya Mungu.
The heart of this woman was in the wealth that she left back. She left back there the wealth. Why?
Moyo wa huyu mwanamke ulikuwa katika ulimwengu, katika udunia ambao aliacha katika udunia, mali aliyoacha katika udunia.
And yet the Lord said, whoever is in the rooftop, when that day strikes, even if you have wealth there, don't try. Don't try to go and get.
Ili hali Bwana anasema ya kwamba yeyote ambaye yuko katika juu ya nyumba kwenye paa, katika hiyo siku usijaribu katika siku hiyo.
Katika hiyo siku. Don't try on that day. If you're on the rooftop, don't try to go back and get treasure.
Ukiwa katika juu ya nyumba katika siku hiyo, usijaribu kushuka kwenda kuchukua hazina yako.
And he said, if you're walking in the field, don't try to run back to the house. Utachomeka, you'll be burnt there.
Akasema ya kwamba kama uko shambani usijaribu kurudi tena katika nyumba, utachomeka huko.
This woman loved the world.
Huyu mwanamke aliupenda ulimwengu.
Her heart was in Sodom. Her heart was in the world.
Moyo wake ulikuwa katika Sodoma, moyo wake ulikuwa katika udunia,
And the world was in the heart of this woman.
na udunia ulikuwa katika moyo wa huyu mwanamke.
That sounds me more like a church I know.
Hiyo yanionekania zaidi kama kanisa ninalolijua.
The warning is being given by Yahweh.
Onyo linapeanwa na Yahweh.
The cloud of God has come to establish the warning.
Wingu la Mungu Baba amekuja na kuthibitisha hilo onyo.
And there is a church of this day that still loves the world.
Na kunalo kanisa la majira haya ambalo bado linapenda dunia.
Aye. This woman, Mrs.
Hey!
Lot,
Huyu mwanamke mke wa Lutu,
Jesus says, remember Lot's wife.
Yesu anasema ya kwamba mkumbukeni mke wa Lutu.
The Bible warns us in the book of 1 John.
Biblia inatuonya kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza,
1 John chapter 2,
kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2
verses 15, 17.
mstari wa 15 hadi 17, anasema yafuatayo:
He says the following. Do not love the world
msiupende ulimwengu
or anything in the world.
wala mambo yaliyoko ulimwenguni.
If anyone loves the world,
Kama mtu yeyote akiupenda ulimwengu,
the love of the Father is not in them.
upendo wa Baba haumo ndani yake.
For everything in the world,
Kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali hutokana na ulimwengu.
the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life comes not from the Father, but comes from the world. The world and its desires will pass away.
Ulimwengu na tamaa zake unapita,
And whoever does the will of God will live forever.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele.
This woman loved the world.
Huyu mwanamke aliupenda ulimwengu,
And Jesus did not take any other example.
naye Yesu hakuchukua mfano mwingine wowote.
This woman was close to the angels from heaven.
Huyu mwanamke alikuwa karibu sana na malaika toka mbinguni.
He reminds me of somebody called Judas Iscariot.
Yaani kumbusha mtu aitwaye Yuda Iskariote.
He was so close to the Lord,
Alikuwa karibu sana na Bwana, lakini aliupenda ulimwengu,
but he loved the world. And on that day he was swept away.
na katika siku hiyo akaangamizwa.
His soul was lost forever.
Nafsi yake ilipotea milele.
This also reminds me very much
Hii pia
The world comes not from the Father.
Upendo wa ulimwengu hautokani na Baba.
This reminds me of Joash.
Hii yanikumbusha kuhusu Yoashi.
There are many examples, but the Lord chooses this woman
Kunazo mifano mingi, lakini Bwana anamchagua huyu mwanamke
and he says, remember Lot's wife.
na anasema kwamba mkumbukeni mke wa Lutu.
God warning this generation
Mungu akionya hiki kizazi
about life on this earth, the love of the things of the world.
kuhusu maisha hapa duniani, upendo wa vitu vya ulimwengu, ikiwa itaingia katika moyo wako inaweza kukusiaga.
If it enters your heart, it can crush you. And he's saying in Zephaniah,
Na anasema kwenye kitabu cha Sefania,
turn with me to Zephaniah chapter 1.
geukeni pamoja nami kwenye kitabu cha Sefania sura ya kwanza.
Zephaniah chapter 1,
Sefania sura ya kwanza mstari wa 10, 11.
verse 10 and 12. Blessed people, before we enter the rapture, the warning of the Lord.
Watu wabarikiwa. Kabla tuingie katika unyakuzi, onyo la Bwana.
The Lord is warning about the things of this world, the allures of this world, the complacency of this life.
Bwana anaonya kuhusiana na vitu vya ulimwengu huu, vitu vya kuvutia vya ulimwengu huu, anasa za ulimwengu huu.
And what a better generation to talk to.
Na ni kizazi kilicho bora namna gani kuzungumza nacho?
You are the generation that has loved the world.
Ninyi ndio kizazi ambacho mmependa ulimwengu.
Lot's wife had her heart in the world.
Mke wa Lutu alikuwa na moyo wake katika udunia,
And she had the world in her heart.
na alikuwa na udunia katika moyo wake.
And that's why she looked back.
Ndio sababu akaangalia nyuma.
She disobeyed God.
Alikosa kumtii Mungu,
She did not listen to the immediacy and the urgency.
hakusikiliza kuhusu ule udharura na ugafla.
And that reminds me of the present day church that loves the world.
Na hiyo inanikumbusha kuhusiana na kanisa la sasa hivi ambao wanapenda ulimwengu.
The way they dress is according to the world.
Jinsi ambavyo wanavalia ni kulingana na ulimwengu.
If you look at what they do, even their jobs, they want to fit in the world.
Ukiangalia hata kile ambacho wanafanya hata kazini mwao, wanataka kuingiliana na ulimwengu.
They want the world to love them because they love the world.
Wanataka ulimwengu upate kuwapenda kwa sababu wanapenda ulimwengu.
They dress like the world.
Wanavaa kama ulimwengu, wanakula kama ulimwengu, wanaongea kama ulimwengu, wanatenda kazi kama ulimwengu, wanatenda kazi kama ulimwengu.
They eat like the world. They talk like the world. They walk like the world. They work like the world. Zephaniah chapter 1, 10, 12.
Kitabu cha Sefania sura ya kwanza 10 hadi 12.
He says, on that day declares the Lord.
Anasema kwamba katika siku hiyo asema Bwana.
So he's talking about the day of judgment.
Hivyo anazungumza kuhusu siku ya hukumu.
On that day declares the Lord,
Katika siku hiyo asema Bwana,
a cry will go up from fish gate.
kilio
A cry will go up from the fish gate,
kitapanda juu kutoka lango la samaki,
wailing from the new quarter,
maombolezo kutoka mtaa wa pili,
and a loud cry from the hills.
na mshindo mkubwa kutoka vilimani.
While you live in the market district,
Ombolezeni ninyi mnaoishi katika eneo la sokoni,
all your merchants will be wiped out.
wafanyabiashara wenu wote wameangamizwa.
All who trade with your silver will be destroyed.
Wote ambao wanafanya biashara ya fedha wameangamizwa.
All who trade with silver will be totally destroyed.
Wote wafanyao biashara ya fedha wameangamizwa kabisa.
At that time, I will search Jerusalem with lamps
Wakati huo nitasaka katika mji wa Yerusalemu kwa taa
and punish those who are complacent,
na kuwaadhibu wale ambao
who are like wine left on its dregs,
wanakaa katika hali ya kuridhika, ambao ni kama divai iliyobaki kwenye machicha,
who think the Lord will do nothing,
ambao hudhani Bwana hatafanya jambo lolote jema au baya.
either good or bad. Isn't that the narrative of the complacency of this present-day generation?
Je, si hiyo ndio hadithi ya kuridhika, kutosheka na kizazi cha sasa hivi?
He's saying that when the day of judgment comes, he will take a lamp and search for the complacent eye.
Anasema ya kwamba wakati siku ya Bwana itakapofika atachukua taa na kuwatafuta wale ambao wameshiba, wametosheka.
He will take a lamp and search for the complacent.
Atachukua taa na kutafuta wale ambao wameshiba, wameridhika.
He will take a lamp and search for those that don't want to prepare, who have been saying, no, the Lord will not judge. Look, the world is beautiful. Our fathers have lived like this forever. Why are you saying he will judge? The complacent that don't take the warning.
Atachukua taa na kuwatafuta wale ambao wamekaa katika kushiba, kuridhika, wakisema ya kwamba hapana, Bwana hata hukumu, siku ya Bwana haitafika.
When somebody takes a lamp to search for something, they will search for it and they will not stop until they find it.
Angalia, wakati ambapo mtu anapochukua taa kutafuta kitu, wataitafuta, hawatachoka hadi wapate hiyo kitu.
That's why in the book of Luke chapter 15 verse 8 he says,
Ndio sababu kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 8 anasema,
oh, suppose a woman has 10 silver coins
ama ikiwa mwanamke ako na sarafu 10
and loses one coin,
na kisha apoteze sarafu moja,
doesn't she light up a lamp
je, si yeye atawasha taa na kuifagia nyumba na kutafuta kwa uangalifu
and sweep the house and search carefully and not stop until she finds it?
na asichoke hadi apate kuipata?
So the Lord is saying it will be virtually inescapable for the complacent.
Kwa hivyo basi Bwana anasema ya kwamba itakuwa ya kutoepukika kwa wale ambao wanasema ya kwamba eti wameshiba.
That vision I've given you right there.
Hiyo maono ambayo nimewapatia pale,
When I'm rolling and the Lord making me feel like the complacent, how they will feel. Those are the complacent.
wakati ambapo ninabingiria pale chini naye Bwana ananisababisha nikapate kuhisi jinsi ambavyo wale ambao watakuwa wameridhika na kutosheka watahisi, basi hao ndio ambao wameridhika.
Those are the people when the two prophets came announcing, repent, repent. And the evidence is the cloud. The evidence is open heaven. The evidence is the cripples. The evidence, neutron stars, earthquakes. They did not respond.
Hao ndio watu ambao wakati ambapo manabii wakuu zaidi wa Mungu Baba wamekuja na kutangaza ya kwamba tubuni, tubuni, nalo wingu la Mungu Baba limeshuka kama thibitisho, matetemeko ya ardhi yamekuja na kugonga, na hivyo basi pia virusi vya korona vimekuja kama thibitisho. Wakati ambapo manabii wa Bwana wanapoonya namna hiyo, hivyo watu hao hawasikilizi.
And he's saying, he shall light up the lamp
Na anasema ya kwamba atawasha taa na kuwatafuta.
and search for them. That means he will not stop
Hiyo inamaanisha ya kwamba hatakoma hadi atakapowapata, halafu kuangamiza kwa ajili ya mazoea,
until he finds them and punishes them for complacency, for disobeying the glory, the eternal glory of Yahweh.
kwa ajili ya kukosa kuitii utukufu wa milele wa Yahweh.
When Yahweh says, I came down to Kisumu myself
Na Yahweh mwenyewe anasema ya kwamba nilikuja pale Kisumu mwenyewe ili kwamba kuwaita kuja kwangu mwenyewe ili mpate kuingia katika ufalme wa utukufu.
to call you to myself that you may enter the kingdom of glory. And now that you disobeyed me,
Na sasa kwa kuwa mlikosa kunitii mimi,
you have disobeyed the eternal glory of God.
mmekosa kutii utukufu wa milele wa Mungu.
And he says on that day, will search for the complacent who are in the churches that have refused to respond.
Na anasema ya kwamba katika siku hiyo atawatafuta wale ambao wanasema ya kwamba eti wameshiba, wameridhika kabisa, ambao wako katika makanisa, ambao wamekosa kukuja.
I bless you, the pastors and the sheep of Christ that have crossed to the glorious ministry of the cloud.
Ninawabariki wachungaji na kondoo wa Kristo ambao mmevuka na kuingia katika huduma tukufu ya wingu, kwa sababu anasema ya kwamba siku inakuja
Because he says, a day is coming when he shall light up the lamp on that day
ambapo atawasha taa katika siku hiyo
and search for it until he finds them.
na kuwatafuta hadi awapate
Those who did not listen to the voice calling for repentance and preparing the way.
wale ambao walikosa kusikiliza sauti ambayo imeitisha toba na kuandaa njia.
Recently, after the coronavirus happened,
Hivi majuzi baada ya virusi vya korona kutendeka,
when my words were fulfilled, January 2020,
wakati maneno yangu yalitimilizwa Januari mwaka 2020,
and I began to warn you that God is saying that that is the warning that the tribulation is unbearable.
nami nikaanza kuwaonya, nikawaambia ya kwamba Mungu anasema ya kwamba hilo ni onyo ya kwamba dhiki ni majira ya kutovumilika.
And I said that it is a sign that the Messiah is coming.
Nami nikasema ya kwamba ni ishara ya kuwa Masia yuaja na watu wabarikiwa.
And blessed people, then the Lord showed me the vision of rapture at that time.
Halafu Bwana akanionyesha maono ya unyakuzi kwa wakati huo.
And I came and shared with you in our global telecast, in your screens in your home,
Halafu nikaja nikashiriki pamoja nanyi katika runinga zetu, runinga za ulimwengu wote mzima, katika mapeperusho yetu ya ulimwengu wote mzima,
in your television sets all over the earth,
katika runinga zenu kote kote ulimwenguni,
5 continents.
mabara 5.
And all the islands.
na katika visiwa vyote.
And I say that I saw the vision of God that the rapture happens.
Nami nikasema ya kwamba niliona maono ya Bwana wakati unyakuzi utakapotendeka.
When the rapture happens. Meaning I've already lived that day. That day must happen.
Ya kwamba kumaanisha kwamba tayari nimeishi hiyo siku, hiyo siku ni lazima itendeke.
And the Lord showed me that one part of the earth was in darkness, the other part was in light.
Na Bwana akanionyesha ya kwamba sehemu moja ya dunia ilikuwa katika giza na sehemu nyingine ya dunia ilikuwa katika nuru.
And the part of the earth that was in the light is where he put me.
Na katika sehemu ya dunia ambapo walikuwa katika mwangaza ndipo aliniweka.
Meaning when that day happens, I will be on the side of the earth where it will be day.
Kumaanisha kwamba siku hiyo itakapotendeka nitakuwa katika sehemu ya dunia ambapo kutakuwa mwangaza wa mchana.
And when the rapture happened and people were taken,
Na wakati unyakuzi ulipotendeka na watu wakachukuliwa,
it was at such a time that people were in their workplaces, in their offices.
ilikuwa wakati ambapo watu walikuwa katika mahali pao pa kazi, watu walikuwa katika maofisi zao.
I have so much detail.
Nina vipengee vingi kabisa.
And they were running down the stairs. Nobody could take the elevator. From the offices, they refused to take elevators.
Na walikuwa wanatoroka kabisa wakitumia zile ngazi kwenda chini, na hakuna mtu ambaye angeweza kutumia zile elevator kambarau.
They feared to take elevators because it was a sense of emergency.
Waliogopa kabisa kuchukua zile elevator kwa sababu ilikuwa ya udharura.
And then they were running down the stairs.
Halafu walikuwa wanakimbia wakitumia zile ngazi,
And the Lord puts his prophets in there to run with them also.
na Bwana anaweka manabii wake pale kukimbia nao pia.
I have so much details. There's a lady wearing a jean skirt
Ninavyo vipengee vingi kabisa. Kuna mwanadada ambaye amevalia sketi ya jeans
and a navy blue t-shirt.
na t-shirt ya navy blue,
And I think these were the IT people. She's an IT person.
na nafikiria kwamba huyu ni mtu wa IT.
They are computer people.
Hawa ni watu wenye tarakilishi,
And everybody was running down boo, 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 the stairs. Even us, I was running boo, boo, down the stairs, going out.
na kila mtu alikuwa anakimbia kwa kasi kabisa kabisa kupitia katika ngazi na kwenda nje. Hata mimi nilikuwa ninakimbia kwa kasi kabisa kwenda nje.
And everybody was coming out of all the office buildings to an open square there, in the street there.
Na kila mtu alikuwa anatoka katika majengo ya ofisi ili kwamba kwenda katika mahali palipo wazi huko nje.
And everybody was running, said, wait, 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 Jesus has come, Jesus has come, wait, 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 Jesus has come. They were running and they were saying some of their friends have gone and left their clothes and their watches and shoes in the office.
Na watu walikuwa wanakimbia na kusema kwamba woi woi woi, Yesu amekuja, woi woi woi, Yesu anakuja. Na wengine wao walikuwa wanasema kwamba baadhi ya wapendwa wao wameenda, wamechukuliwa na wameacha saa zao, nguo zao na viatu.
And so the Lord, I think, was using that to speak to me.
Hivyo basi nafikiria kwamba Bwana alikuwa anatumia hiyo kuzungumza nami
That these people are not Christian. If they were, they were very complacent Christians.
ya kwamba watu hawa hawakuwa Wakristo, na ikiwa walikuwa Wakristo basi walikuwa Wakristo wenye mazoea sana.
If they were Christians, they were in prosperity churches that have not prepared them for the coming of the Messiah.
Ikiwa walikuwa Wakristo, ni Wakristo ambao walikuwa katika makanisa za ufanisi ambazo hazikuandaa kwa ajili ya kuja kwa Masia.
Because they were not saying, wait, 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 the rapture's happened, the rapture's happened. No, they were saying, Jesus has come, Jesus has come, wait, wait, wait. And we came out all over, full in the street. Everybody was standing there with their phones calling, and they're saying, have you seen what has happened?
Kwa sababu watu hawa hawakuwa wanasema ya kwamba woi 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 unyakuzi umetendeka, woi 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 unyakuzi umetendeka, lakini walikuwa wanasema ya kwamba woi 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 Yesu amekuja, woi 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 Yesu amekuja. Na tulikuwa tumesimama pale katika mahali pakubwa kabisa palipo wazi, kila mtu alikuwa kwa simu kupiga simu, shughuli mingi kabisa.
And that tells you that they were either not prepared or they were not Christians. The complacent people.
Na hiyo inakuambia ya kwamba aidha hawakuwa wamejiandaa ama hawakuwa Wakristo.
And the Lord uses Lot's wife to warn the church never to look back.
Naye Bwana anatumia mke wa Lutu ili kwamba kuonya kanisa wasije wakaangalia nyuma,
That once Jesus delivered you from the world,
ya kwamba mara tu Yesu alipowakomboa kutoka kwa ulimwengu,
if you want to prepare and enter the eternal kingdom of God,
ikiwa unataka kujiandaa na kuingia katika ufalme wa milele wa Mungu,
you must not look back to the world.
ni lazima usiangalie nyuma katika ulimwengu.
Whatever it is that the world offered there, you must not look back.
Hata kama ni chochote kile ambacho ulimwengu unapeana kule, usiangalie nyuma.
Jesus must be the priority in front of you that you are pursuing.
Ni lazima Yesu apate kuwa kipaumbele mbele zako ambao unamfuatilia.
And the Lord is saying in the book of Luke chapter 9 verse 62
Naye Bwana anasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 9:62
that you cannot look back.
ya kwamba huwezi kuangalia nyuma,
And yet the present day church has looked back and even gone back.
Ilhali kanisa la sasa hivi wameangalia nyuma na hata wakaenda nyuma.
Luke chapter 9, 62, he says,
Kitabu cha Luka 9:62 anasema,
Jesus replied,
Yesu akamwambia,
no one who puts a hand on the plow looks back, is fit to serve the kingdom of Yahweh. Hallelujah.
anasema kwamba mtu yeyote atiaye mkono wake kulima kisha akatazama nyuma hafai kwa ajili ya ufalme wa Yahweh. Haleluya!
Nobody who lays his hands on the plow, plowing and then looking back. Not at all.
Hakuna mtu ambaye anaweka mikono yake katika jembe akilima halafu angalie nyuma.
No.
Hapana.
He's saying you cannot do that.
Anasema ya kwamba huwezi kufanya hivyo.
But the present day church has done exactly that.
Lakini kanisa la sasa hivi wamefanya jambo hili sawia kabisa.
They have put their hand on the plow.
Wameweka mikono yao katika jembe.
The oxen are moving.
Kati yale mang'ombe dume wanasonga.
And it's supposed to be focused on the work forward ever, moving forward.
Na anapaswa kuwa amelenga katika hiyo kazi kusonga mbele kuendelea.
But instead, the present day church
Lakini badala yake kanisa la sasa hivi
has become the Lot's wife of today.
wamefanyika mke wa Lutu wa siku hizi.
They have looked back.
Wameangalia nyuma.
That's why they have carried the dressings of the world and brought the immorality into the church.
Ndio sababu wamebeba ile mavazi ya kidunia wakaleta usherati ndani ya kanisa.
And that's why the present day pastors have taken the lies of the world and brought false prophecy in the church.
Ndio sababu wachungaji wa leo hii wamechukua uongo wa dunia wakaleta unabii za uongo kanisani.
And that's why the present day pastors have taken the sin of the world, the complacency of the world, and brought it into the church. The church is now complacent.
Ndio sababu wachungaji wa leo hii kanisani wamechukua dhambi za ulimwengu na mazoea ya ulimwengu.
They have taken.
Wamechukua mazoea ya ulimwengu na dhambi za ulimwengu na kuleta katika kanisa. Hivyo basi kanisa limekuwa la mazoea na dhambi.
It is a tragedy in the house of the Lord.
Ni hatari kubwa kabisa katika nyumba ya Bwana.
And the Lord is saying, you cannot look back and go serve the kingdom of God.
Naye Bwana anasema ya kwamba kamwe huwezi angalia nyuma halafu uende kumtumikia ufalme wa Mungu.
If you look at the present day church, they enter the church in the same sin of the world, they are now seated with it here. They have looked back.
Ukiangalia kanisa la sasa hivi wameenda ulimwenguni, wamechukua dhambi za ulimwengu, wamekuja wakakana hiyo dhambi hapa kanisani.
God is warning about the abuse of the grace.
Mungu anaonya kuhusu kuitusi neema.
God is saying the kingdom of God is one-way traffic.
Mungu anasema ya kwamba ufalme wa Mungu ni njia ya kuelekea upande mmoja.
God Almighty is warning this generation and saying, please be careful with the world.
Mungu mkuu mwenyezi anaonya hiki kizazi na kusema ya kwamba tafadhali iweni waangalifu na ulimwengu.
Philippians chapter 3, 13, 14.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 3:13-14
He's saying, brothers and sisters,
anasema ya kwamba ndugu na dada,
I do not consider myself
sijihesabu mimi
yet to have taken hold of it.
kuwa nimekwisha kushika,
But one thing I do,
lakini jambo moja ninalofanya, ninasahau mambo yale yaliyopita,
forgetting what is behind and straining forward
nami nakaza mwendo kufikia yale yaliyo mbele.
what is ahead, I press on forward
Nakaza mwendo mbele
towards the goal to win the prize
nifikie ile alama ya ushindi,
for which God has called me heavenward in Christ Jesus.
ambayo nipate lile tuzo ambayo mwito wake ni wa Mungu mkuu mwenyezi.
When Jesus said, remember Lot's wife,
Wakati Yesu anaposema kwamba kumbukeni mke wa Lutu,
this is what Jesus implied.
hiki ndicho Yesu alimaanisha.
Jesus said, focus forward.
Yesu alisema ya kwamba mpate kulenga mbele,
Focus on the kingdom of God.
mlenge kwa ufalme wa Mungu.
The Lord has promised you glory.
Bwana amewaahidi utukufu,
He has promised you the new Jerusalem.
amewaahidi Yerusalemu mpya.
Why would you be looking elsewhere?
Ni kwa nini muangalie kwingine?
Why would we focus again on the world when there is the kingdom, the golden city, the eternal life?
Ni kwa nini tena tuangalie ulimwengu wakati ambapo kunao mji wa milele, mji wa dhahabu, maisha ya milele?
The Lord is asking, what is wrong with this generation?
Bwana anauliza, je, nini mbaya na hiki kizazi?
And the Lord is saying, the book of Luke chapter 9, turn with me there.
Naye Bwana anasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 9, geukeni pamoja nami pale
Verses 59 to 61.
mstari wa 59 hadi 61.
And he's saying that he said to another man,
Naye anasema ya kwamba akamwambia mtu mwingine ya kwamba nifuate, bali akajibu, Bwana,
follow me. But he replied, Lord, first let me go and bury my father.
niache kwanza nikaende kumzika baba yangu.
Looking back
Kuangalia
to the world.
nyuma katika ulimwengu.
First let me go bury my father.
Kwanza wache niache niende kumzika baba yangu kwanza.
Jesus said to him, let the dead bury their own dead.
Yesu akamwambia, wache wafu wawazike wafu wao.
In other words, those who are in the world and have not regenerated their hearts through the salvation of Jesus, they are considered the moving dead, walking dead. They are dead.
Kwa maneno mengine, wale ambao wako katika ulimwengu na wao hawajafanya mioyo yao kuwa mipya katika kuupokea wokovu wa Yesu Kristo, hivyo basi wanachukuliwa kama waliokufa wakiwa hai.
You can tell how Jesus looks at people who are not born again.
Hivyo basi mnaweza kuwatambua jinsi ambavyo Yesu anawatazama watu ambao hawajaokoka.
But you go and proclaim the kingdom of God.
Lakini wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu.
Still another said, I'll follow you, Lord.
Mtu mwingine akamwambia, Bwana, nitakufuata,
But first let me go back and say bye-bye to my family.
lakini naomba kwanza uniruhusu nikapate kwenda nikaage jamaa yangu.
It is unbelievable.
Ni ya kutoaminika.
The Lord is saying that you cannot come to the kingdom of God, enter the rapture by looking backward.
Bwana anasema ya kwamba huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu, huwezi kuingia katika unyakuzi kwa kuangalia nyuma.
In the book of Matthew 24,
Kwenye kitabu cha Mathayo 24,
when the Lord said, remember Lot's wife.
wakati Bwana aliposema kwamba kumbukeni mke wa Lutu,
Matthew 24, blessed people,
kitabu cha Mathayo 24, watu wabarikiwa, 17 na 18.
17 and 18. Once you're there, we read together.
Mara tu mkifika pale tusome pamoja.
And he says the following.
Na anasema yafuatayo:
Let no one on the housetop go down to take anything out of the house.
mtu yeyote aliyeko juu ya paa la nyumba asishuke ili kuchukua chochote katika ndani ya nyumba.
God is very clear
Mungu ako wazi kabisa
about the kingdom of God, how to prepare for the rapture of the church.
kuhusu ufalme wa Mungu, kuhusu jinsi ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuzi wa kanisa.
The book of Mark chapter 4,
Kitabu cha Marko sura ya 4,
another one that brings a warning to this generation.
mahali pengine ambapo analeta onyo kwa kizazi hiki.
Mark chapter 4, 18, 19.
Kitabu cha Marko sura ya 4, 18, 19, anasema yafuatayo:
He says the following. Still others, like seed sown among the thorns,
lakini wengine kama mbegu iliyopandwa kwenye miiba
hear the word,
hulisikia lile neno,
but the worries of this life
lakini masumbufu ya maisha haya
and the deceitfulness of wealth
na udanganyifu wa mali
and the desires for other things come in.
na tamaa ya mambo mengine huja.
Let me repeat it for you.
Wacha nirudie kwa ajili yenu.
And he said, they hear the word,
Anasema kwamba wanasikia neno
and it's like the word sown in the thorns.
na ni kama neno ambalo limepandwa katika miiba,
But the worries of this life.
lakini masumbufu ya ulimwengu huu,
Did you hear what I'm hearing? The deceitfulness of wealth.
udanganyifu wa mali,
The deceitfulness of the wealth of this earth.
udanganyifu ya mali ya dunia hii
And the desires of the things that come in
na tamaa ya mambo mengine huja
and choke the word,
na kulisonga lile neno na kulifanya lisizae tunda.
making it unfruitful. He's saying that in the present generation,
Anasema ya kwamba katika kizazi cha sasa hivi
they are living like Lot's wife,
wanaishi kama mke wa Lutu,
that they received the word, the announcement.
ya kwamba wanapokea neno, tangazo,
They received the glorious gospel of Jesus.
wanapokea injili ya utukufu ya Yesu,
They received the glorious salvation of the cross and the blood.
wanapokea wokovu wa utukufu wa msalaba na damu.
But then he says, the worries of this life
Lakini sasa anasema ya kwamba masumbuko ya maisha haya
and the deceitfulness of wealth, the wealth of this life.
na udanganyifu wa mali, uongo wa maisha haya.
And he says that the desire for things come in.
Na anasema ya kwamba tamaa ya mambo huja.
That those three things, they come and choke the word. In other words, they strangle the word. They strangle and take life away from it.
Anasema ya kwamba hizo vitu vitatu zinakuja na kisha zinanyonga neno, zinanyonga kabisa na kunasa kabisa na kuiondoa neno.
It is unbelievable that when you receive such a glorious salvation, you can still look back and let the world strangle it.
Ni ya kutoaminika ya kwamba wakati ambapo
Hey, the kingdom of God is coming.
ya kwamba unapopokea neno la utukufu la namna hii na injili ya utukufu ya namna hii, ni ya kutoaminika kabisa ya kwamba unaweza kuangalia nyuma halafu dunia inyonge kabisa na kuiondoa.
And he described the present day church in verse
Kuhusiana na kanisa la sasa hivi kwenye mstari wa 12 kitabu cha Marko sura ya 4.
When he says, remember Lot's wife.
Wakati ambapo anasema kwamba mkumbukeni mke wa Lutu.
He says, Mark chapter 4:12, so that they may be ever seeing but never perceiving.
Anasema kwenye kitabu cha Marko sura 4:12 ya kwamba ili daima waone lakini wasitambue.
And he says, and ever hearing but never understanding.
Naye anasema na daima wasisikie lakini wasielewe,
Otherwise they might turn and be forgiven.
la sivyo wasije wakageuka wakatubu wakasamehewa.
The Lord using this narrative here in scripture to define the present day church that is going to miss the rapture if you don't repent tonight.
Bwana akitumia hadithi hii hapa na hili andiko ili kwamba kuzungumza kuhusu kanisa la sasa hivi ya kwamba iwapo hamtatubu mtakosa unyakuzi.
The modern church is describing the present day church where women are wearing miniskirts, tight trousers, tight clothes to show their nakedness.
Anazungumza kuhusu kanisa la sasa hivi ambapo wanawake wanavalia skati fupi fupi, longi zinazobana ili kwamba kuonyesha uchi wao.
They have still loved the world. They hear the word saying, without holiness, nobody will see the kingdom of God.
Wameendelea kuupenda ulimwengu, wanasikia neno likisema ya kwamba bila utakatifu hakuna mtu ambaye atauona ufalme wa Mungu.
But the complacency of this life, they do not obey. They hear but cannot perceive. They hear but cannot obey.
Lakini mazoea ya ulimwengu huu,
They see the cloud but cannot respond.
wanaona lakini hawawezi kutambua.
They see the creepers walking, but they have not yet moved their positions.
Wanaona wingu lakini hawawezi kuja. Wanaona viwete wanatembea lakini bado hawajasonga katika nafasi zao.
And he's saying Isaiah talked about them.
Na anasema kwamba Isaya alizungumza kuwahusu
In Isaiah chapter 6 verse 9.
kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 9.
Isaiah said the following about them, chapter 6 verse 9.
Isaya alisema yafuatayo kuwahusu kwenye kitabu cha Isaya.
That is now God the Father Yahweh speaking about them, the complacent church.
Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 9, huyo sasa ni Mungu Baba Yawe ambaye anazungumza kuhusu kanisa la mazoea.
He said, go tell these people,
Anasema nenda ukawaambie watu hawa,
be ever hearing but never understanding.
mtaendelea daima kusikia lakini kamwe hamtafahamu.
Be ever seeing but never perceiving.
Mtaendelea daima kuona lakini kamwe hamtatambua.
What a tragedy, blessed people,
Ni hatari ya namna gani watu wabarikiwa ambalo limeingia katika hiki kizazi.
that has entered this age. And the Lord is shouting to you when the rapture is near.
Naye Bwana anawapazia sauti wakati ambapo unyakuzi umekaribia.
He said, remember Lot's wife.
Anasema ya kwamba kumbukeni mke wa Lutu,
She looked back and died
aliangalia nyuma naye akafa,
and lost her soul eternally.
naye akaipoteza nafsi yake milele.
The book of Luke chapter 14,
Kitabu cha Luka sura ya 14
verses 15, we read to 22.
mstari wa 15 tusoma hadi 22.
Luke chapter 14, read together with me.
Kitabu cha Luka sura ya 14, soma pamoja nami
That you may understand what it needs, what you need to avoid to enter the rapture of the church.
ili kwamba mpate kuelewa ni nini ambacho mnahitaji kuepukana nacho ili mpate kuingia katika unyakuzi wa kanisa,
That you may understand how to prepare when the announcement has been sounded.
ili kwamba mpate kuelewa jinsi ya kujiandaa wakati ambapo tangazo limetangazwa.
Luke chapter 14,
Kitabu cha Luka sura ya 14 kuanzia mstari wa 15 hadi 22.
from verse 15 to 22. He says, when one of those at the table with him heard this,
Anasema mmoja wa wale waliokuwa pamoja naye mezani aliposikia hivi, akamwambia Yesu,
he said to Jesus, blessed is the one who will eat at the feast in the kingdom of God.
amebarikiwa mtu yule atakayekula katika karamu ya ufalme wa Mungu.
And then he goes on to say,
Halafu anaendelea kusema, Yesu akamjibu,
Jesus replied, a certain man was preparing a great banquet,
mtu mmoja alikuwa anaandaa karamu kubwa,
and he invited guests, many guests.
akaalika wageni wengi.
At the time of the banquet, he sent his servant to tell those who had been invited,
Wakati wa karamu ulipofika, akamtuma mtumishi wake
come, come, for everything is now ready.
akawaambia wale walioalikwa, karibuni, kwa maana kila kitu sasa kiko tayari.
But they all alike began to make excuses.
Lakini wote kila mmoja wakaanza kutoa udhuru.
It's unbelievable.
Ni ya kutoaminika.
The first said,
Wa kwanza akasema,
I have just bought a field.
nimenunua shamba,
I must go and see it.
ni lazima niende kuliona.
Please, sliha.
Tafadhali niwie radhi.
In Hebrew, slicha.
Katika Kiebrania niwie radhi.
Please excuse me.
Tafadhali niwie radhi.
In Espanol, they say, disculpe, disculpe.
Katika Kispanyola wanasema ya kwamba disculpe.
He's saying, please excuse me.
Anasema ya kwamba tafadhali niwie radhi.
I have just bought a field.
Nimenunua tu shamba.
I must, must go see it.
Ni lazima niende kuliona.
Please excuse me.
Tafadhali niwie radhi.
Another said, I just bought 5 yoke of oxen.
Mwingine akasema, ndipo nimenunua tu jozi 5 za ng'ombe wa kulimia,
And I'm on my way to go try them out.
nami ninakwenda kuzijaribu.
Please excuse me.
Tafadhali niwie radhi.
Verse 20 says, still another said,
Mstari wa 20 anasema, naye mwingine akasema,
I just got married.
nimeoa mke,
I can't come.
siwezi kuja.
So blessed people, the Lord is using, remember Lot's wife,
Kwa hivyo watu wabarikiwa. Bwana anatumia mkumbukeni mke wa Lutu ili kuonya hiki kizazi
to warn this generation of the love of the world and the things of the world.
kuhusu upendo wa ulimwengu na vitu vya dunia.
Be careful of the deceitfulness. Jesus said deception, deceitfulness of the wealth of this world.
Iweni waangalifu kabisa kuhusiana na ule udanganyifu wa mali za dunia hii.
And the present day church, the pastors rank one another based on the wealth of this world.
Yes. Na kanisa la sasa hivi wachungaji wanajilinganisha mmoja na mwingine kulingana na ule utajiri wa dunia hii.
You hear who has a private aircraft.
Unasikia nani ambaye ako na ndege ya kibinafsi?
You hear who is the wealthiest pastor in the world.
Unasikia nani mchungaji fulani ndiye tajiri wa ulimwengu?
Who has so many billion dollars.
Ni nani ambaye ako na madola mabilioni?
Who has so many billion what? Billion euros.
Ni nani ambaye ako na mabilioni mayuro?
The Church of Christ has gone back to the things of the world. Remember Lot's wife.
Kanisa la Kristo limerudi tena katika vitu vya dunia. Mkumbukeni mke wa Lutu.
And the Lord said, I warn you, be careful now of the deceitfulness of the things of this world.
Naye Bwana akasema ya kwamba ninawaonya, iweni waangalifu kabisa kuhusiana na ule udanganyifu wa vitu vya ulimwengu huu.
If you look at the present day Christians, they rank one another based on their wealth of this world.
Ukiangalia Wakristo wa leo hii siku hizi wanajilinganisha kulingana na ule utajiri wa ulimwengu.
They're asking, which car is he driving?
Wanauliza, je, ni gari gani ambayo anaendesha?
What is his level of education?
Kiwango chake cha elimu ni kipi?
Is he a lawyer or a surgeon?
Je, yeye ni wakili ama yeye ni mpasuaji?
Does he travel so much abroad?
Je, yeye anasafiri sana kwenda ng'ambo?
How much money does he have in the account?
Je, yeye ako na pesa ngapi katika akaunti?
How many aircrafts does his pastor have?
Je, mchungaji wake ako na ndege ngapi za kibinafsi?
The private aircraft.
Ndege za kibinafsi.
The Church of Christ has gone back, and the Lord is saying, remember Lot's wife.
Kanisa la Kristo wamerudi nyuma, naye Bwana anasema kwamba mkumbukeni mke wa Lutu.
He says nobody puts their hand on the plow and look back. The cattle will mess up with you. The animals, when they find that you are that type, they will play with your head.
Anasema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweka mkono katika jembe la kulima halafu angalie
Watarusha rusha hiyo vitu, hiyo jembe. They will jump with that plow crazily. They will not follow the straight line.
ng'ombe.
If the cattle, if the auction, if they know that this guy is not serious, he's looking back.
Kama yule wale ng'ombe watajua ya kwamba huyu mtu hayuko ama hajamaanisha, anaangalia angalia nyuma, watarusha rusha kabisa hilo jembe kabisa, kwa sababu watajua ya kwamba huyu mtu hajamaanisha.
We want to plow.
Tunataka kulima na huyu mtu anafanya fanya mchezo na upuzi.
And this guy is playing games. So let us play with his head.
Kwa hivyo wacha tucheze na akili yake.
And so be careful.
Kwa hivyo iwe ni uangalifu kabisa.
The present day Christians are looking towards the world.
Wakristo wa leo hii wanaangalia dunia,
And yet the Lord said we should be focused heavenward. Heavenward.
ilhali Bwana anasema kwamba tunapaswa kulenga mbinguni.
Lot's wife was focused on the wealth of the world.
Mke wa Lutu alikuwa amelenga katika mali ya dunia.
Lot's wife was not focused up there in heaven where Jesus is.
Mke wa Lutu hakuwa amelenga huko juu mbinguni, mahali ambapo Yesu yuko.
Remember Lot's wife.
Mkumbukeni mke wa Lutu.
And he says, these people,
Na akasema kwamba watu hawa,
one of them says, no, I've just bought a field.
mmoja wao alisema kwamba hapana, nimenunua tu shamba.
God raising a warning on the wealth of this earth, the properties of this earth.
Mungu akipeana tahadhari kuhusiana na mashamba na mali ya ulimwengu huu.
Another one, I've just bought the yoke for oxen.
Na mwingine akasema kwamba nimenunua tu jozi la kulimia.
Another one, I've just married.
Na mwingine nimeoa tu.
If you go to Matthew chapter 24,
Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 24 kuanzia mstari wa 36
Matthew 24, from verse 36, it says the following.
anasema yafuatayo.
Matthew 24, 36
Kitabu cha Mathayo 24:36 hadi 39
to 39. He says, but about that day, no one knows.
anasema kwamba kwa habari ya siku ile hakuna mtu ajuaye,
Nobody knows the day when the church will be taken in the rapture.
hakuna mtu ajuaye siku ambayo kanisa litachukuliwa katika unyakuzi.
Not even the angels in heaven,
Hata malaika mbinguni hawajui,
nor the Son of Man, but only God the Father Yahweh.
wala mwana wa Adamu, ila Mungu Baba peke yake Yahweh.
As it was in the days of Noah,
Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu,
so will it be at the coming of the Messiah, the Son of Man.
ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake Masihi mwana wa Adamu.
For in the days before the flood,
Kwa maana katika siku zile kabla ya gharika, watu walikuwa wakila, watu walikuwa wanakunywa, watu walikuwa wanaoa, watu walikuwa wanaolewa,
people were eating, people were drinking, people were marrying, people were giving up into marriage until the day Noah entered the ark.
mpaka siku ile Nuhu alipoingia katika safina.
And they knew nothing about what would happen until the flood came and swept them away.
Na hawakujua lolote kuhusiana na kile ambacho kitatendeka mpaka gharika ilipokuja na ikaukumba wote.
The Lord is warning the present apostasy in the church.
Bwana anaonya kuhusiana na mwanguko wa imani.
He's cautioning on, he's raising a red flag on the present fall in the church, the apostasy.
Bwana anaweka bendera nyekundu kabisa kuhusiana na ukengeufu wa sasa hivi, mwanguko toka kwa imani ya kweli wa sasa hivi kanisani.
The apostasy in the present church has built forth, designed a modern church, modern Christian.
Mwanguko wa sasa hivi katika kanisa la sasa hivi wametengeneza Kristo kanisa la sasa hivi na pia Wakristo wa usasa.
The Christian who does not want to hear about the cross and the blood.
Wakristo ambao hawataki kusikia kuhusu msalaba na damu.
The Christians who don't want to hear about holiness and righteousness.
Wakristo ambao hawataki kusikia kuhusu utakatifu na uhaki.
They don't want repentance because repentance, they say, downgrade them, downgress them.
Hawataki kusikia kuhusu toba kwa sababu wanasema ya kwamba toba inawadunisha, inawashusha.
The Christian of this age,
Wakristo wa majira haya
they have become so modern, they want another gospel, the prosperity gospel.
wamefanyika wa kisasa kabisa, wanataka injili nyingine ya kisasa, injili ya ufanisi.
And the Lord is warning here.
Naye Bwana anaonya hapa, anasema ya kwamba ni mbaya sana,
He's saying it is terrible. The judgment of God is coming.
hukumu ya Mungu inakuja.
The Lord is warning this generation
Bwana anaonya hiki kizazi
that nobody knows the day or the hour.
ya kwamba hakuna mtu ajuaye siku wala saa.
And they were busy saying
Na walikuwa wanashughulika na kusema
that, you see, I have just married a new wife.
ya kwamba unaona, mimi nimeoa tu mke, siwezi kuja.
I cannot come. What an excuse before Yahweh.
Ai, ni kijisababu cha namna gani mbele za Yahweh?
God warning about the life on this earth, how it's going to make many people miss the rapture, miss the kingdom of God.
Mungu akionya kuhusiana na maisha ya hapa duniani, jinsi ambavyo itafanya watu wengi kabisa kukosa unyakuzi, kukosa ufalme wa Mungu.
He's warning about the wealth of this world,
Anaonya kuhusiana na utajiri wa ulimwengu huu,
how it is going to make many miss the kingdom of God.
jinsi ambavyo inaenda kuwafanya watu wengi kukosa ufalme wa Mungu.
God coming out very strong
Mungu akijitokeza kwa ukuu kabisa ili kwamba kuonya.
to caution you. And he says here in 2 Corinthians chapter 5, 17,
Na anasema hapa kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura 5:17,
therefore, if anyone is in Christ,
kwa hivyo basi ikiwa mtu yeyote yuko ndani ya Kristo,
the new creation has come,
hivyo basi amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
and the old is gone, the new is here. Why have you gone back to the old?
Kwa nini mmerudi tena kwa ya kale?
Is the present day church really born again?
Je, kwa kweli kanisa la sasa hivi wameokoka?
God is cautioning you, blessed people.
Mungu anawaonya ninyi watu wabarikiwa.
Isaiah 43 verse 18.
Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 anasema yafuatayo.
He says the following. In Isaiah 43:18,
Kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18,
this is what the Lord says.
hivi ndivyo anavyosema Bwana.
I give you a moment to get there.
Ninawapatia muda kidogo mfike pale.
Isaiah 43:18.
Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 ili tupate kusoma pamoja.
So you may read together. He said, forget the former things.
Anasema ya kwamba msiyakumbuke mambo yaliyopita, msiyatafakari mambo ya zamani.
Do not dwell in the past. God has come out so clearly
Mungu amejitokeza kwa wazi kabisa
that he wants to do a new thing with you.
ya kwamba anataka Kufanya jambo kipya nanyi,
That the life of sin is a past, past tense.
ya kwamba maisha ya dhambi ni ya kale, ya zamani, hamuwezi kurudi tena.
You cannot go back to it.
Kwa hiyo,
And he's saying the marriage, he's warning on marriage.
na anaonya kuhusiana na ndoa,
That one of the things that will make people go to hell is marriage.
ya kwamba mojawapo ya vitu ambavyo vitafanya watu waende jehanamu ni ndoa.
Remember, marriage is an institution created by God himself.
Kumbukeni ya kwamba ndoa ni taasisi iliyoumbwa na Mungu mwenyewe,
But the devil took marriage
lakini shetani alichukua ndoa halafu akaipindua kuwa ya dhambi,
and then turned it around for sin and caused it as a means of staying away from Jesus.
halafu akaitengeneza kuwa mbinu ya kukaa kando na Yesu, kiasi kwamba leo hii
Such that today, if your wife is not going to take you to hell,
ikiwa mke wako hata kupeleka jehanamu,
then it is the husband taking the wife to hell.
basi ni mume ambaye anapeleka mke jehanamu.
The wife can say, I don't want you to go to that church.
Mke anaweza kusema kwamba sitaki uende kwa hiyo kanisa, sitaki kuvaa kama hiyo.
I don't want to dress like that. Even in this ministry here, sometimes I see a wife of a bishop wearing differently at work, and God makes me see.
Hata katika hii huduma hapa,
He takes one of the prophets there to see the short jacket and the other skirt.
wakati mwingine Bwana ananipeleka,
God takes me there, meaning to God, it is too serious.
Mungu ananipeleka pale kuona ya kwamba
Mke wa askofu.
mke wa askofu amevalia koti fupi halafu amevaa skati ndefu.
People are looking for the world.
Watu wanatafuta dunia,
They are looking back. They are desiring the things of the world, the ways of the world.
watu wanaangalia nyuma pale na kutamani vitu vya ulimwengu, utajiri wa dunia.
Then he says, remember Lot's wife.
Halafu anasema ya kwamba mkumbukeni mke wa Lutu.
Then he takes me there in the office to see how that bishop's wife is wearing a short jacket. And wow, it is too serious to God the Father. He brings one prophet there to see.
Halafu ananipeleka katika ofisi ile pale, na ninaona jinsi ambavyo huyo mke wa askofu amevalia koti fupi, amevaa kama dunia.
Hi. Amevaa kama dunia. They want to wear like the world.
Wanataka kuvaa kama dunia.
And God is warning that the former things are gone. Forget it.
Naye Mungu anaonya ya kwamba mambo ya kale yamepita, sahau kuyahusu.
I want to build the new things.
Ninataka kujenga mambo mapya.
The book of 1 Timothy.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza,
I am fighting for you to enter the kingdom of God. I, with all my thorax, all my chest, all my lungs, all my strength, all my heart and power.
ninawapigania ili kwamba mpate kuingia katika ninawapigania ili kwamba mpate kuingia katika ufalme wa Mungu na mapafu yangu yote na koo yangu yote na moyo wangu wote na nguvu zangu zote na uweza wangu wote.
The book of 1 Timothy chapter 6.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6,
We are reading verses 9 and 10.
tunasoma mstari wa 9 na 10.
He's saying, those who want to get rich fall into the temptation.
Anasema kwamba lakini wale watu wanaotamani kuwa watajiri wanaanguka katika majaribu.
He said, those who want to get rich fall into temptation
Anasema kwamba wale watu ambao wanataka kuwa matajiri waanguka katika majaribu na kunaswa
and a trap and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin
na kuingia katika tamaa nyingi na ziupumbavu ambazo huingiza watu katika madhara na maangamivu.
and destruction. How about the present day church? Isn't that the name and the story of the present day church? That is her story.
Je, vipi kuhusiana na kanisa?
That is her name.
Je, vipi kuhusiana na kanisa la sasa hivi? Je, si hili ndilo jina lake na hii ndiyo hadithi yake?
The pursuit of wealth.
Kufuatilia mali.
And the Lord is saying that it is the attitude, it is the mind, it is the change of behavior that comes to you when you receive wealth that is going to harm you.
Naye Bwana anasema ya kwamba ni ile mabadiliko, ni ile nia, ni ile kubadilika kwa fikra na mawazo ambayo itakujia kwako wakati ambapo unapokea mali, ndio ambayo itakudhuru.
And he says, verse 9, again, verse 10, I beg your pardon.
Na anasema kwenye mstari wa 9, kwenye mstari wa 10, samahani, anasema
He says, for the love of money is the root of all kind of evil.
ya kwamba kwa maana kupenda fedha ndio shina moja la maovu yote.
He says, some people eager for money have wandered from faith and pierced themselves with many griefs in hell, in other words.
Anasema ya kwamba baadhi ya watu wakitamani fedha wameiacha imani na kujichoma wenyewe kwa maumivu mengi.
And verse 17 he says,
Kwenye mstari wa 17 asema,
command those who are rich in this present world not to be arrogant,
waagize wale ambao ni matajiri wa ulimwengu huu waache kujivuna,
Nor to put their hope in wealth,
wala wasiweke tumaini lao katika mali
which is actually uncertain, but to put their hope in God,
ambayo si ya hakika, bali waweke tumaini lao katika Mungu
who richly provides for us with everything for our enjoyment.
ambaye hutupatia vitu vyote kwa wingi ili tuvifurahie.
And he says, remember Lot's wife,
Na anasema kwamba kumbukeni mke wa Lutu,
because she looked back.
kwa sababu alitazama nyuma.
She did exactly what the present day church has done.
Alifanya jambo sawia kuhusiana na kile ambacho kanisa la sasa hivi wamefanya.
God really loves the present day generation.
Mungu kwa kweli anapenda sana hiki kizazi cha sasa.
He has come in the cloud, he himself, God the Father, to invite you to heaven.
Ameshuka katika wingu lake Mungu Baba mwenyewe ili kwamba apate kualika katika mbingu.
It's such a dreadful time, blessed people,
Ni wakati wa kutisha kabisa, watu wabarikiwa,
that God himself may come to you
ya kwamba Mungu mwenyewe aweza kuja kwenu
to invite you to the kingdom of God, captured on video.
kualika katika ufalme wa Mungu na akanaswa katika video.
I called him to come to me live on radio globally.
Nilimuita apate kuja kwangu moja kwa moja katika redio kote kote duniani.
I called him to come.
Nilimuita aje.
I called him to come to me.
Nilimuita aje kwangu.
And look what happened in that meeting.
Na tazameni kilichotendeka katika huo mkutano.
And then he rained just around the tent.
Halafu akanyesha mvua tu katika hema hilo tu peke yake.
Look at the kind of visitation.
Tazameni aina hiyo ya mtembeleo.
There are many generations
Kunavyo vizazi vingi
that did not have a Bible.
ambao hawakuwa na Biblia.
Lot's wife did not have a Bible.
Mke wa Lutu hakuwa na Biblia.
There are many generations that didn't see cripples walking.
Kunavyo vizazi vingi ambavyo hawakuona viwete wakitembea.
Lot's wife did not see a cripple walking.
Mke wa Lutu hakuona viwete wakitembea.
Lot's wife did not see the cloud of God descend in the tent.
Mke wa Lutu hakuona wingu la Mungu akishuka katika hema.
There were no preachers in those days.
Hawakuwepo na mahubiri katika siku hiyo.
Lot's wife did not sit under the preaching, under the privilege of instruction.
Mke wa Lutu hakukaa katika mahubiri chini ya tunku ya mahubiri ya maagizo yake.
Lot's wife did not see heaven open and rain of the Holy Spirit come down.
Mke wa Lutu hakuona mbingu ikifunguka nayo mvua ya Roho Mtakatifu ikanyesha.
Ay, ay, ay. The condition of this present church is worse.
Hali ya kanisa la sasa hivi ni mbaya zaidi.
In Matthew chapter 6, 31 to 34,
Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 31 hadi 34 anasema yafuatayo.
he says the following. Matthew chapter 6, 31 to 34.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 31 hadi 34
He's saying, so do not worry, saying, what shall we eat?
anasema ya kwamba kwa hiyo msiwe na wasiwasi mkisema tutakula nini,
Or what shall we drink?
au tutakunywa nini, au tutavaa nini?
Or what shall we wear? For the pagans run after these things.
Kwa maana watu wasiomjua Mungu ndio wanaoshindania mambo haya.
And your heavenly Father knows that you need them.
Lakini Baba yenu wa mbinguni anafahamu kwamba mnahitaji haya yote.
But seek ye first the kingdom of God
Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na utakatifu wake,
and his righteousness and his holiness, and all these things will be given unto you as well.
na mambo haya yote mtaongezewa pia.
Therefore, do not worry about tomorrow,
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusu kesho,
for tomorrow will worry about itself.
kwa maana kesho itajisumbukia yenyewe.
Each day has enough trouble of its own.
Kwa maana yatosha kwa siku masumbufu yake.
The Lord saying that the present day generation is a generation of providence, of fending.
Bwana asema ya kwamba kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha kujitwalia, kizazi cha kujitafutia.
They're running everywhere in order to fend for themselves.
Wanakimbia kila mahali ili kwamba wapate kujitafutia riziki.
Jesus was saying that the wife of Lot had so many privileges compared to the people of Sodom.
Yesu alikuwa anasema ya kwamba mke wa Loti alikuwa na tunuku nyingi kabisa kulinganishwa na watu wa Sodoma.
She received the angels of God from heaven.
Aliwapokea malaika wa Mungu toka mbinguni
And she heard from them instruction of God from heaven.
na alisikia kutoka kwao maagizo ya Mungu toka mbinguni.
The wife of Lot, Lot's wife, she even served them.
Mke wa Lutu hata aliwahudumia.
Lot's wife, she had the command of God.
Mke wa Lutu
She heard with her ears.
alisikia na masikio yake agizo la Mungu.
Lot's wife, They even took her hand, the angels themselves, and tried to pull her out.
Mke wa Lutu, Hata malaika za Bwana wenyewe walimshika mkono wakajaribu kumtoa nje.
Could it be that when the cloud of God came, God the Father has literally tried to handle the hand, hold the hand of this generation and pull them out of the coming judgment in the tribulation?
Je, yawezekana ya kwamba ni kweli ya kwamba wakati wingu la Mungu Baba alipokuja, je, ni kweli
Could it be true that when the cloud of God came down, when I called him to come, that he only came in the wilderness for Israel in the other life?
ya kwamba wakati wingu la Mungu Baba ambaye nilimuita aje akaja, ambaye alikuja tu katika jangwa katika Israeli, ambaye alikuja katika yale maisha mengine, wakati nilikuwa na maisha mengine huko,
In another life. When I had another life there. And then I called him to come so that he may establish you who exactly I am.
alafu nikamwita apate kuja ili kwamba apate kuwadhibitishia ninyi mimi ni nani hasa.
Could it be that when he came
Je, yawezekana kwamba alipokuja
to give you an invitation, a personal invitation to the kingdom of God,
ili kwamba apate kuwapatia ninyi mwaliko wa kibinafsi kuingia katika ufalme wa Mungu?
could it be that that amounts to God himself taking the hand of this generation and try to pull them out to enter the kingdom of God?
Je, hiyo inamaanisha ya kwamba Mungu mwenyewe alichukua mkono wake mwenyewe alafu akashika mkono wa kizazi hiki ili kwamba kujaribu kuivuta hadi katika ufalme wa Mungu?
Lot's wife did not have faith in God.
Mkewe Lutu hakuwa na imani katika Mungu,
And the angels touched her hand and hold it and pull her out, trying to remove her from judgment.
na malaika wakashika mkono wake kujaribu kumvuta, kumuondoa kutoka hukumu.
Lot's wife thought about the many houses they had in Sodom.
Mke wa Lutu alifikiria kuhusiana na yale majumba mengi ambayo walikuwa nayo katika Sodoma.
Lot's wife was thinking about the entertaining they were doing in Sodom when the businessmen would come over, sleep over, barbecues would be open, and people would be pouring wine, holding a hand back and pouring wine in white bow ties, pouring like this.
Mke wa Lutu alikuwa anafikiria kuhusiana na zile kutumbuiza na zile burudani ambazo walikuwa wanafanya wakati ambapo wafanyabiashara walikuwa wanakuja pale wanakula nyama choma na kisha wanamwaga divai, wakati ambapo mtu ambaye anamwaga divai.
She remembered the entertainments they had.
Alikumbuka zile matumbuizo ambazo walikuwa nazo.
She was in a New York state of mind, in a New York state of mind.
Alikuwa katika fikra za mawazo za New York katika wakati wa utulivu wa jioni, wakati ambapo mji wa Radio umefunguka kule New York.
In the twilight time, when Radio City is open in New York, that is where her mind was.
Hapo ndipo mawazo yake yalikuwa,
The entertainments of this world,
zile matumbuizo za ulimwengu huu,
the raha, the complacencies of the life and the pleasures of sin.
zile raha na anasa za maisha haya na zile raha
And that is where the present day church is.
na zile anasa za dhambi. Hapo ndipo kanisa la sasa hivi lipo.
And the Lord is saying, there will be weeping and gnashing of teeth,
Naye Bwana anasema ya kwamba kutakuwepo na kulia na kusaga meno, kubingiria katika mavumbi, kulia namna hiyo kwa uchungu na kusaga meno yako,
rolling on the dust, oh, crying and crushing your teeth when you realize that some of your friends have left into the kingdom of heaven.
wakati ambapo utagundua ya kwamba baadhi ya marafiki zako wameondoka na kwenda katika ufalme wa mbinguni.
That is the day you remember my word.
Hiyo ndio siku ambayo utakumbuka maneno yangu.
That is the day you remember that I called down God the Father in the cloud
Hiyo ndio siku ambayo utakumbuka ya kwamba nilimwita Mungu Baba kushuka katika wingu
to try to win your heart, your soul.
ili kwamba kujaribu kuvuna kushinda nafsi yenu na moyo wenu.
That is the day you remember that I commanded heaven to open and you witnessed.
Hiyo ndio siku ambayo mtakumbuka ya kwamba niliamrisha mbingu kufunguka nanyi mkashuhudia.
That is the day you remember that I commanded from Nairobi and cripples walked even in your home.
Hiyo ndio siku ambayo mtakumbuka ya kwamba niliamrisha toka moja kwa moja Nairobi na viwete wakaamuka hata katika maboma yenu.
The Bible says nobody knows the day or the hour.
Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu ajuaye siku wala saa.
God is clamoring out, trumpeting for you to come in.
Mungu anapiga kelele, anawapazia sauti ya kwamba mpate kuingia.
And he's saying you were not made for wrath, to face wrath, to suffer wrath,
Na anasema ya kwamba ninyi hamukuumbwa ili kwamba mpate kupata ghadhabu, muteseke ghadhabu,
but to see the salvation of the safety of heaven, safety of Jesus.
bali mpate kuuona uokovu wa usalama wa mbinguni, usalama wa Yesu.
Blessed people, Jesus could have used the example of Judas Iscariot.
Watu wabarikiwa. Yesu angetumia mfano wa Yuda Iskariote,
But Jesus used the example of Lot's wife because she was a professor of religion. She professed religion.
high.
Lakini Yesu alitumia mfano wa mke wa Lutu kwa sababu yeye alikuwa profesa wa kidini, alikiri dini.
She was being removed out of danger by God.
Alikuwa anaondolewa kutoka katika hatari na Mungu.
And God is saying
Naye Mungu anasema
that salvation belongs to him.
ya kwamba wokovu ni wake.
That all you need to do is trust God, believe God.
Ya kwamba kile ambacho mnahitaji kufanya tu ni kumwamini Mungu.
God is saying that he created man in his own image with so much love for man, his creation.
Mungu anasema ya kwamba aliumba wanadamu kwa mfano na umbo lake mwenyewe na upendo mwingi kabisa kwa ajili ya mwanadamu, uumbaji wake.
But ever since then, sin and the world have been a challenge to the love God has for his people.
Lakini tangia wakati huo dhambi na ulimwengu imekuwa changamoto kubwa kabisa kwa upendo ambao Mungu ako nao kwa ajili ya watu wake.
Even when God is pulling them out of judgment,
Hata wakati ambapo Mungu anawaondoa, kuwavuta, kuwaondoa kutoka kwa hukumu, kwa shetani anaendelea kabisa kuwaonyesha ulimwengu.
the devil is busy showing the world. The Lord is saying, remember that the enemy showed Jesus all the kingdoms of the world and he rejected them.
Bwana anasema ya kwamba kumbukeni ya kwamba adui alionyesha Yesu mali yote ya ulimwengu na Yesu akazikataa.
He said, be careful with the world that you see in the church today.
Anasema ya kwamba iweni waangalifu kabisa na ule udunia mnaoona kanisani leo hii.
If you see that your pastor is in sexual sin, be careful with that church. The world has entered there.
Mkiona ya kwamba mchungaji wako ako katika dhambi ya usherati na ngono, kwa mwangalifu kabisa na hilo kanisa, kwa sababu udunia umeingia pale.
If you see your pastor always preaching money, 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 your bishop is always preaching money, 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 and not about the kingdom of God, be careful, he's leading you to hell. The world has entered there.
Ukiona ya kwamba mchungaji wako ama askofu wako anahubiri kuhusu pesa, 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 na yeye hawaongozi katika ufalme wa Mungu, iweni waangalifu kabisa, kwa sababu udunia umeingia pale.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
And Jesus said, remember Lot's wife.
Na Yesu akasema, kumbukeni mke wa Lutu.
And if you look at the present day church,
Na ukiangalia kanisa la sasa hivi hawajamkumbuka.
they have not remembered her. They are operating as though there was not such a thing in the Bible. It was not there.
Wanajiendeleza kana kwamba hakukuwepo na kitu kama hicho katika Biblia.
They are moving on with the world without caution.
Wanaendelea tu na udunia bila tahadhari.
And yet Jesus has raised a red flag. Remember Lot's wife.
Ilhali Yesu ameinua bendera nyekundu, kumbukeni mke wa Lutu.
Remember the dangers of the world.
Kumbukeni hatari za ulimwengu.
Remember the dangers of apostasy.
Kumbukeni hatari za mwanguko wa imani.
Remember the dangers of being born again and backsliding.
Kumbukeni hatari za kuokoka alafu kurudi tena kwa dhambi.
You look at the present day church, how they are not holy,
Ukiangalia kanisa la sasa hivi jinsi ambavyo hawako watakatifu,
how they have embraced sin.
jinsi ambavyo wamekumbatia dhambi,
Then you know that they are backslidden.
basi unajua ya kwamba wamerudi katika dhambi.
The Lord is saying, repent.
Bwana anasema ya kwamba tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent, for the kingdom of God is near. If anybody wants to receive the Lord, this is the hour.
Kama mtu yeyote anataka kumpokea Bwana, hii ndio saa.
I can only stop halfway. This is half of what was for today.
Ninaweza kukomea tu katika nusu hii tu, ndio nusu ya kile ambacho ilikuwa kwa ajili ya leo.
The dangers of lingering around.
Hatari ya kuzubazuba,
The dangers of hesitancy.
hatari ya kusitasita.
You see the cloud of God has come over there and you are still hesitant to run to the two prophets.
Unaona ya kwamba wingu la Mungu Baba ameshuka pale, na wewe bado unazubazuba, hutaki kwenda kwa manabii wawili.
The dangers of lingering around when the Lord said, run out of here, the tribulation is coming.
Hatari za kuzubazuba wakati ambapo Bwana anasema ya kwamba toroka utoke pale, dhiki iko karibu kuja.
Today the pastors even drink alcohol.
Leo hii wachungaji hata wanakunywa pombe.
They have not only looked back to the world, but they have really gone back.
Hawajatazama tu nyuma katika ulimwengu, lakini wamerudi, wameenda huko.
Today the pastors even have girlfriends apart from their wives.
Siku hizi hata wachungaji wako na wale wasichana wa kisherati kando na wake zao.
Today the members of churches even have girlfriends apart from their wives.
Siku hizi washirika wa kanisa hata wako na wasichana wa kisherati kando na wake wao.
Today homosexuality is even in the church, and you have the so-called gay-friendly churches.
Siku hizi hata ushoga uko ndani ya kanisa, na mko na zile kanisa ambazo zinaitwa ati kanisa zinazokubali ushoga.
The Lord is saying the judgment of God is coming.
Bwana anasema ya kwamba hukumu ya Mungu inakuja.
He's telling this generation, the whole world, repent and return to Jesus.
Anaambia kizazi hiki, dunia yote nzima, ya kwamba tubuni mpate
and Canada, repent and return to Jesus.
Anaambia kanisa la Kristo kule Marekani na Canada ya kwamba tubuni mkamrudie Yesu.
The Lord is calling on the church in Europe and Asia and saying, repent and return to the Lord Jesus.
Bwana analiita kanisa kule Uropa na Asia ya kwamba tubuni mkamrudie Yesu.
The Lord is telling the church in Nigeria, repent and turn away from the gospel of money and wealth.
Bwana analiambia kanisa la Nigeria ya kwamba tubuni na mgeuke kutoka katika injili ya utajiri na pesa.
The Lord is telling the church in South Africa and on the whole of Africa, repent, turn away from the love of the world.
Bwana anaambia kanisa la Afrika Kusini na kote kote Afrika ya kwamba tubuni na mpate kutoka katika upendo wa ulimwengu.
The Lord is warning the church in Australia, New Zealand, repent, the Messiah is coming.
Bwana anaonya kanisa la Australia na New Zealand ya kwamba tubuni, Masia yuwaja.
The Lord is warning the islands.
Bwana anaonya visiwa.
He said, turn away from sin, the King is coming.
Anasema kwamba geukeni toka kwa dhambi, mfalme yuwaja.
Receive Jesus.
Pokeeni Yesu, mwokoke, tembeeni katika utakatifu, wakati umekwisha.
Be born again. Walk in holiness. Time is over. The Messiah is coming.
Masia yuwaja.
If you want to receive the Lord, we don't have time.
Kama unataka kumpokea Bwana, hatuna wakati.
We have just a session of celebration ahead of us here.
Tunayo awamu ya kusherehekea hapa mbele yetu.
Say, mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
I repent from complacency
ninatubu tokana na mazoea, nami nimesikia sauti yako.
and I've heard your voice. And tonight I repent and turn away from all sin.
Usiku wa leo ninatubu na kugeuka kutoka kwa dhambi zote,
And I surrender my heart to you.
nami nasilimisha moyo wangu kwako.
And I ask you, my Lord Jesus, to come into my heart and be my Lord and be my Savior and establish the cross and the blood in my heart.
Nami nakuuliza Bwana wangu Yesu, pate kuingia katika moyo wangu, na uwe Bwana wangu na uwe Mwokozi wangu, na uimarishe msalaba na damu katika moyo wangu,
And caution me, Lord, on sin.
na unionye Bwana kuhusiana na dhambi, unimakinishe Bwana kuhusiana na mwanguko wa imani, na uongoze hatua zangu ili nipate kutembea kuelekea kwa ufalme wa Mungu.
Sensitize me, Lord, on apostasy. And order my steps that I may walk towards the kingdom of God. In the mighty name of Jesus, I am born again.
Katika jina kuu la Yesu nimeokoka.
Thank you. I have commanded all cripples get up and walk in the mighty name of Jesus now.
Asanteni. Nimeamrisha viwete wote wapate kuamka na kutembea katika jina kuu la Yesu sasa.
And all the blind eyes to open.
Na macho yote ya vipofu wapate kufunguka, saratani zote ziponywe,
All cancers be healed. All the deaf ears pop open.
masikio yote ya viziwi yapate kufunguka.
Cripples get up and walk.
Viwete amkeni na kutembea
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Now you'll see a lot of cripples walking.
Sasa mtaona viwete wengi wakitembea.
Thank you. The Messiah is coming.
Asanteni. Masia yuaja.
Be holy.
Iweni watakatifu,
Turn away from sin.
geukeni toka kwa dhambi
And be ready all the time.
na muwe tayari kila wakati.
Thank you.